Nini episode 107, na kuna kuwaga na theory fulani Jua Kali alikuwaga nayo, na theory ilikuwaga like the track number 7 kwa album waga track kali sana nje.
Iko nini? Mm. Eh,
So I guess pia hiyo 7 ikikuwa hata kwa namba ya nini inaitwa nini ya podcast pia ni kali kwa sababu
eh. Ni kali juu pia inakuwaga ni wale wasee wajita 5 percenters. So believe hiyo 7 ni God.
yeah.
Eh, number 7 is God in the mathematics.
Oh, okay, tunacheki so
Yeah.
saizi tunacheki jo 107 tuko na msee I need any introduction, anaitwa Stevo Simple Boy.
Mm. Mm.
Stevo ni aje?
Fresh vida na niko welo welo tena niko guda guda.
Yeah. Yeah. Alafu kuna mtu tumefosa kuja hapa mbele yetu kwa kamera ako ataka history yetu, but anaitwa Lois, na Lois ni wa MIB Africa. Na mtu ajui MIB Africa unaweza sema nini? What's MIB Africa?
MIB Africa, it's a label management company.
Yeah.
Yeah.
Yeah, and they are doing an amazing job, yani. So nikamua like we want to have like this conversation about Stevo na pia about music management, unajua, because I think tu wamekuja kuchange the game, because there are very few people doing what they are doing.
Mm. Mm. Yeah.
Na the thing ile inafanya na furahia kabisa ni nilikuwa naangalia hata YouTube channel ya Stevo, sijui kaa zako umecheki, unajua iko how many months old?
Mm. Zi.
Iko 4 months old jo, na tayari iko inanusia so 100K, si ndio?
Wacha na vile serious.
So unacheki MIB jo, cheki jo hii MIB.
Eh, cheki si kuna watu huku kwetu. Eh, hata sisi tunataka management.
Yeah.
Eh, mnaweza kutumanage.
Alafu hii MIB inaonyesha men in black nini?
No, men in business.
Oh, men in business. Unajua nilikuwa na try kumake lame joke kumbe.
Yeah.
Najua kumbe kuna swali, najua tu wanasema ati many minutes, kwa nini kuna vichuna?
Eh,
Wanawake.
Vichuna.
eh.
Yeah.
Mm.
Oh, vichuna ni madem. Jo. Unatolea zingine jo Stevo.
Eh.
So Stevo, nataka to go back kidogo, nataka kukurudisha mpaka Oyugis.
Eh. Mm.
So najua we ni msee wa Oyugis, alafu kwa Kijaka vile sisemaga injakanye.
Dala dala. Aja Oyugis.
Ja Oyugis.
Eh.
Oyugis nakwanga tu jo Oyugis, hakunaga zile like specific oh.
Oyugis ke place mnong ni Kasimba Primary. Ama wuoke.
Oh.
Eh.
Lakini we like ukimeet na Wajaka wengine wakikuuliza unasema tu anja Oyugis.
Yeah.
Oh, niko nafikiria ati kuna kuwaga maybe na cause mimi ni Janyakach. Lakini nikiambia mtu Janyakach atauliza Nyakach gani, so namwambia Koguta.
Eh. Eh.
Nacheki.
Eh. Eh.
So kuna Nyakach waga kubwa, kumbe Oyugis inakuwaga tu like one nini, alafu Zaka anakuwaga
Mm.
Eh, eh.
Jakanye. Yeah?
Ya Karachuonyo.
Oh, inakuwaga Karachi.
Alafu Karachuonyo sasa ndio imeshikilia zote.
Eh.
Yeah.
Eh.
Ndio sasa ukianza kui break down unapata niko huko Kindu.
Kindu. Oh.
Kendu Bay.
Alafu ndani ya Kendu Bay, alafu ndani ya Kendu Bay kuna Namangeta.
Eh.
Sasa hapo Namangeta sasa hapo ndio
Eh.
Oh, hey.
home.
Hizo ni places.
Oh.
Eh.
Eh.
Oh, wow.
Hujaifika Kendu Bay?
Alafu sasa
Ah, we.
alafu najua tuki
Kendu Bay is a big city now. Kendu Bay ni city, si ndio?
Eh.
As in si city, but as in it's not what we used to know it as kitambo.
si ndio? Yeah.
Kindu ilikuwa ni shop mbili, moja ni hardware, ingine sijui ni ya nini, and then stage ya mabasi.
Yeah. Yeah.
Saizi.
Alafu nini kitu lazima saa tumuulize ni Nyakanye, wacha tumpoteze kabisa jo. Lois, we ni wa wapi?
Muulize Nyakanya.
Nyakanye. Hiyo Kanye inamaanishaga unatoka wapi? So niko sure hata kwa we ni Msapa ama so niko sure hata kwa unatoka Murang'a kuna ka place fulani, so inaweza kwa Nyamurang'a, alafu we ni Nyakanye.
Oh. Eh.
Acha tukupoteze kidogo jo.
We. To be honest.
Ah, alizaliwa Nairobi.
To be honest.
Wa Nairobi.
Hapana, sasa I think for me kwetu kuna unaona venye unaweza pata your dad his family, maybe kulikuwa na mtu wako from the Swahili side, the mom, as in, there's a lot too.
Mm. Mm.
So me nasemanga tu I'm a Kenyan.
Yeah. So mtu kufa na Buddha. Buddha ni wa?
Mtu kufa na Buddha.
Suka sisi si identify na side ya Buddha. So kama mimi mother anatoka Jemo, lakini Buddha anatoka Koguta. So nasema Koguta. So hata wewe ukijajiwa utajajiwa na side ya Buddha.
Let me stick to side ya Buddha. Okay, sawa, let me stick to Murang'a kama ni side ya Buddha.
Okay, sawa sawa. Lakini sa tulikuwa Oyugis.
Yeah.
So Stevo Oyugis, Ndio Oyugis ndio ulizaliwa?
Oyugis nilizaliwa.
Yeah.
Nikajifunza mziki moja mbili tatu. Unajua huko, si unajua tu huko tu vile inakuanga.
Huko lakini ni Ohangla. So
Kiswahili problem, Kiswahili problem.
yani story tabonga juu yake, but nataka tuanzie hapo Oyugis. Ukiwa Oyugis hauko unasikiza rap. 'Cause niko sure kule ni Ohangla.
Ngoja, Oyugis lilikuwa nasikia rap.
Hauko unasikiza rap?
Kina Jua Kali wakati wa enzi za ile ngoma kiasi,
Oh.
Oh.
genge. Nilikuwa penda ngoma za Jua Kali sana.
Yeah.
So nikiimba nikitwa kwa parade.
Yeah.
Nilikuwa naimba ngoma ya Jua Kali. Sasa wakasema, hizi ngoma inakaaje?
Yeah. Yeah, za Nairobi.
Tuimbe Ohangla. Mimi sasa hapana, mimi na stick kwa hii.
Na Ohangla, niko sure kuna Ohangla ulikuwa unapenda. Ohangla ulikuwa unapenda?
Ohangla za kitambo kitambo kama kina Turi Nyedundo.
Yeah.
Zile za
Ogwandi Berna. Yeah. Pia alikuwa hizo za Ogwandi.
Hapana, si sana.
Yeah.
Mi nilikuwa napenda Kiswahili.
Yeah. Kwa hiyo ni kitu moja mu find interesting juu yako. Unapenda Kiswa sana. Like at some point ulikuwa na dream ya kuwa radio kwani? Ama cause so ile Kiswa unapenda kubonga, cause ukirap naweza sema utumia Sheng mostly, si ndio? Lakini ukiongea unatumia Kiswahili sanifu.
Okay, unajua, okay, Kiswahili sanifu unajua, ukiangalia Mombasani, Tanzania wanapenda Kiswahili mufti.
Yeah. Yeah, yeah.
Unaona? Na hapa Kenya juu tumezoea Sheng.
Yeah, yeah,
So najaribu kucompare.
yeah.
Kuimba wache niimbe na Sheng, lakini kulonga wache nilonge na Kiswahili sanifu.
Yeah.
Yeah, tumia mufti bana, sisi tuko na mufti.
Na nini? Yeah. I think this is the first time hiyo jina Mufti imesema kwa hii podcast. Na tuko 107 deep, yani unacheki. Alafu nini? So heroes wako wa Kiswahili ukiwa mtoi, like ukiwa Oyugis, nini akina nani uko unasikia on radio, unasema like one day naweza taka kuwa kama yeye. Because pia niko sure radio ili play a role, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Sana sana nilikuwa napenda Mambo Mseto.
Yeah, yeah. Oh, Willy Tuva.
Sana sana kila Jumanne.
Yeah, yeah.
Jumanne ni Tuesday, sawa?
Yeah, Hip Hop Tuesdays.
Jumanne.
Yeah, najua je.
Uko
Hata kama mimi ni mjaka jo najua jo.
Jokes.
Okay. Kila Tuesday Mambo Mseto hip hop.
Yeah, yeah. Yeah.
Nilikuwa napenda hip hop za Tanzania sana.
Oh, okay, okay. So TZ nani alikuwa anakufurahisha kabisa? TZ?
Professor J.
Oh, J. Kila mtu ana J. Mimi pia waga J damu je. Professor J hata hope ametoka hosi, ameshatoka hospitali.
Ni kama alitoka, nisikia ametoka fulani ametoka hospitali.
Yeah, alitoka sometime last, like maybe about 3 weeks ago.
Yeah. Yeah.
Yeah, but hosi walikuwa na claim bado nini yake, si ati ameenda juu yuko stable, yuko poa, vile sahii yuko too stable, anaweza stay home.
Yeah. Yeah, yeah. Yeah, because me sasa special request to MIB Africa, Stevo Simple Boy na Professor J. That would be something, jo. Unajua, because yeah, itakuwa
Itakuwa ni noma.
message home, message home.
hiyo inaweza kuwa kali sana. So bado nataka tu stick hapa Oyugis. So umesema mambo mseto, but niko sure radio ocha ilikuwaje? Ulikuwa na radio mingi mpaka unaweza sikiza, because Tuesday uko chuo. So lazima ikuwe jioni, Saturday.
Okay, wakati tuko likizo.
Yeah, yeah.
Sasa wakati tuko likizo kwa napenda naweka Mambo Mseto nasikia.
Okay, okay. Na hizi siku zingine majioni jioni kutoka shule.
Majini nini masomo nini nini.
Yeah.
Unaona?
Yeah. Alafu hiyo time dream ilikuwa nini? Because niko sure from day one dream haikuwa kuwa rapper. Like ukienda shule ulikuwa unataka kuwa?
Nilikuwa nataka nikuwe daktari.
Yeah, yeah. Oh, 'cause kila mtu aga na hizo. Hata majuzi nimeona TikTok msee fulani iko pale anapanguza, anacheza na rangi. Alafu imeandikwa ati when I was a kid I wanted to be a pilot. Alafu anapasua. Hey, 'cause sisi wote we wanted to be something, then we ended up like Lois uko unataka kuwa?
Yeah. We nilikuwa nataka yani I wanted to be a mortuary attendant.
Yeah. Hey.
Ai.
Fortunately. Yes.
We acha jo. Ai, umetupeleka wapi jo?
Yes. Yes, I wanted to be a body embalmer.
Kwa nini? Kwa nini?
Juu, why would you Like mtu amekufa, mna expect nani awashughulikie?
Mtu mwingine si mimi.
Exactly. Sasa huyu mtu mwingine atatoka wapi?
Wow.
Yenyewe ulikuwa umefikiria.
Si ndio jo?
No, huyu mtu mwingine atatoka wapi?
Tusiende huko.
Zak ulikuwa unataka kuwa nini ukiwa mtoi?
Nilikuwa na kusema tu ukweli, ni story tu na media, utangazaji kwa ajili ya ball ya TZ. Nilikuwa
Oh.
Oh.
nasikizaga ball ikitangazwa kwa redio and wale watangazaji wa TZ walikuwa wananimalizanga. Kuna time Grand Boy alikuwa na switch anaweka KBC tunasikiza wa huku Kenya. So ya huko TZ ilikuwa inanibamba juu walikuwa na vishasha. Unaweza pata mzee yuko labda na ball katikati ya uwanja, but vile wameimake sound nikaa karibu wafunge bao. Alafu hizo vishasha, sasa nilikuwa nimependa hiyo. Kuna wase wawili nilikuwa nafuata mpaka saizi, I think bado wako media TZ. Mmoja anaitwa Charles Hillary na mwingine anaitwa Sekioni Kitojo. Wote waliendaga BBC wakarudi sasa wako TZ.
Oh.
Vishasha zao zilikuwa zinanifanyanga pia mimi nilikuwa mtangazaji. Chuo ball mimi ndio nilikuwa natangaza.
Si ndio, 'cause mtu akiwa mtoi, 'cause mi funny enough nilikuwa nataka kuwork in banking, najua, 'cause
Na Kiswahili but yeah.
Oh, wow.
nilikuwa napenda dhafu sana. But that
Ulikuwa unapenda ukue kwenye benki
Pesa, karibu na pesa.
karibu na pesa.
uhifadhi hela.
Yeah, si ndio je? Ilikuwa tunapenda mathematics, like numbers, ni kitu bado napendaga numbers sana. So nilikuwa nataka kuwa around hiyo place. Lakini since wewe umebring up story ya maiti, lazima niulize Steve, uogopa maiti ama like tuseme unaweza ingia tu kwa mochari na usiogope ama unaogopa?
Unakuwa na ujasiri bado.
Ushaingia kwa mochari? Hujaingia?
Hujaingia.
So unasema tu zile zako ujasiri lakini hujaiona. Lakini
Unajua, okay, unajua hii mwili ikikufa kuna mwili ingine utapewa huko kule mbinguni. So unajua unachukua vile maisha ilivyo.
Lakini hiyo mwili ya mtu amekufa huiogopi?
Si ndio? Hapo sawa.
Asiogopi.
Asi amesema tu zile zake za atatumia ujasiri. Hiyo ni one thing kutumia ujasiri na kukua hapo, na one thing to actually be there, cause kuna kuwaga na hiyo fear ile with time unakam
And one thing to be there.
No, yeah.
nini. So ulikuwa unataka kuwa daktari, daktari wa nini? Ama tu kawaida, ama ulikuwa unataka kuwa surgeon?
Daktari wa meno.
Oh, daktari wa meno. Oh, dentist. Kwa nini? Kwani watu wa Ugis walikuwa wanalia meno inauma?
Unasikia mtu anasema, meno yangu ni uchungu. Nani anitibu? Na unajua huko Oyugis, hakuna hospitali, hakuna isipokuwa ni hospitali moja pale. Sikri, unaenda paka Sikri ama Matata. Ndio utibiwe.
Oh, Sikri. Oh, yes.
Ama Matata. Hizo ndio hospitali pekee yake ziko pale Oyugis.
Oh, okay.
Unaona?
So watu walikuwa wanasema lakarama ama laka.
La karama, nataka adoro daktari. Daktari hapatikani kwa kijiji.
Lakini najua ile wacha I think pia ni juu ya watu wa brushigi meno.
Wana ignore tu.
Jo, maocha mingi alafu unapataga sijui ka uli experience hiyo Steve, but ocha pataga mtu haja brush meno lakini anaongea na wewe akiwa hapa. Unajua sasa uko zile za
Mdomo inanuka.
yeah, mdomo iko fresh barida. Yeah, unashindwa hizi ni gani. Alafu nini familia mko ngapi home?
Familia tulikuwa watoto wanane.
Mlikuwa.
Tulikuwa watoto wanane.
Saizi mko ngapi?
Tuko wa saba.
Mko saba.
Moja aliaga dunia.
Which born? Wa kwanza, wa pili, wa tatu?
Watano.
Oh, watano. Nini ilifanyika?
Alikuwa na semaje? Unemia.
Oh, hiyo alafu unajua hiyo kitu shikaga tu watu wako karibu na ma lakeside. Sijui nyinyi hamnaga.
Yeah.
Ah.
Like sasa ni sisi lakeside na oceans. So kama hapa Kenya ukiangalia database ya sickle cell utapata mostly ni watu wako Kisumu na watu wako coast. Hapa katikati ya iko, cause apparently inakuwaga ni juu ya nini? Ukiwa na sickle cell, kasiko wrong, mnaweza ni correct in podcast, but ukiwa na sickle cell ni hard kushika malaria. Like unacheki. So you're protecting yourself from malaria, but now the problem becomes bigger than malaria. But ilikuwa inafaa kuwa like some form of protection. Hiyo like nini zako zikiwa hivyo. So hata pia nishaipatia na story ya dem. Cause nilisomea Ulimu, Olympic Estate, Kibera.
Ulimo sikusomea.
Mimi.
Wewe.
So vile nilisomea Ulimo, kulikuwa na dem alikuwa anaitwa Patricia na alikuwa na sickle cell. Unacheki, like one of my worst memories za hiyo shule ni the fact vile alikuwa na miss chuo, they were poor, so haange do test kujua ni sickle cell. So vile alikuwa na miss chuo na kama anapigwa, unacheki. Alafu of course eventually wakajua ni sickle cell. Alafu akakama akafariki baadaye. So najua sickle cell, but sickle cell hushikaga mostly watu wa lakeside na unacheki. So pole pole for you.
Yeah.
Alafu weni what born kwa watu wote? Weni wa kwanza, wa mwisho ya
Eh? Mi ndio kitenda mimba.
Oh, we ndio kitinda mimba? Okay. Alafu hiyo jina the last time nilisikia na mjaka bado. Wajaluo tunaipenda hiyo kitinda mimba. Chogo.
Kitenda mimba.
Chogo. Oh, alafu nini? Hao wengine wanafanya?
Kuna tuna pia ni mahasla pia. Kuna mmoja anafanya kazi ya ulinzi. Mwingine mjengo. Wengine wasichana wako na makwao, wamezaa.
Wametedo.
Wamepika.
Sasa tunajuaga hizo. Nini?
Wamepika.
Kwa Wajaka ukiolewa wanasemanga umetedo.
Ehe.
So yani umepika.
Oh wow.
Najua. So ukipata dem yuko work inakuwa ni shida because ametedo lakini hajatedo.
Oh.
Nacheki inakuwa ni nini?
Utajua hata kupika. Niko work.
Alafu sasa nini? Nini wewe na mabradha zako mlikuwaje vile uliwaambia unataka kuwa rapa? Ilikuwa
Kwanza hapo sasa ilikuwa ni kizungumkuti. Wazazi wasema, wewe si wewe huwezi kuwa msanii wewe. Tafuta kazi nyingine ufanye. Unaona? Sasa hapa mimi nikatilia mkazo sema, hapana, hii rapa ndio Mungu amenibariki nayo.
Oh, okay.
Ipo siku mtaona na mahali. Walikataa wakasema hatuwezi amini. Unaona? So hapo hapo nikasema wacha niache kuimba ngoma za jua kali, wacha nijaribu kuandika ngoma zangu.
Kwanza kuimba zako. Kwanza hata nini kabla tukuandika ngoma zako, sasa ndio tuanze kumalizana na Oyugis. So Oyugis ndio ulifanya from class 1 to 8.
Kutoka chekechea. Chekechea hapa.
Hii chekeche yako nishaisikiaga. Chekeche ni nursery?
Nasari.
Oh.
Inaitwa shule ya vidudu, chekechea.
Unasikia hiyo ingine?
Asia ile.
Inaitwa shule ya vidudu.
Ah, inaitwa hivyo?
Inaitwa shule ya vidudu.
Oh wow.
Seki TZ. TZ inaitwa shule ya vidudu.
Mimi nimetoka TZ by the way. Father na yangu watu wa
So kuanzia chekechea hadi darasa la 7 hapo nikachia masomo Oyugis.
Yes.
So papo nikakuja Nairobi.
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 Kwa kijaka ni Nairobi, ile I lazima tuipoteze.
Nairobi. Nairobi.
Sasa vile ulikuja Nairobi, Nairobi uko na tena nani kwa maparo alikuwa Oyugis.
Walikuwa Oyugis.
Yeah.
Sasa hapa ni kakangu mkubwa alikuwa amenialika.
Oh, okay.
Nikaishi naye kwa muda, akakuja akapata jiko.
Yeah.
So jiko same
Jiko ni bibi jo.
Leo mtajifunza Kiswahili.
Unafaa kuwa na kamusi hapa.
Ama uko na gas.
Eh?
Uko na gas.
Gas ni gani tena?
Gani?
Unajua kuna tofauti ya jiko na gas.
Gas ni girlfriend.
Jiko.
Sijui sasa hii.
Gani gani?
Okay. Jiko unajua jiko inaivisha chakula polepole lakini inakuanga tamu.
Aha.
Lakini gas haraka haraka ndo msaa.
Unataka kumaanisha nini by the way?
Gas nafikiri ka girlfriend kanakuja kakienda.
Zamani za hivyo.
Bado ni wife but
Zamani za hivyo. Maisha ukipata kichuna mzuri mwenye ako tayari kuwa kwa ndoa, hiyo mtafika mbali.
Yeah.
Lakini ukipata ule dem tukutu, hakika hadi utampeleka, atakupeleka hasara sana.
gas.
Lakini atakuivisha haraka lakini.
Sasa sivyo nataka hii. Na hiyo sasa una hela kwa mfuko. Sivyo ni hii. Hakuna hela. Sasa anakasirika. Unaona?
Ama gas itaisha Vile gas huisha. Lakini makaa pia huisha karibu kushinda gas. Hii yako ni ngumu. Gas inaishigi kushinda nini. So kakuja Nairobi, mko na stay na brother yako.
Yeah.
So ulikuja Nairobi ukiwa class gani? Bado ulikuwa prime ama ushamaliza?
Nimetoka
Kuchekechea tushatoka primary, msingi
nimeacha shule class 7 nikasimba.
Yeah.
So nikasema acha nikuje Nairobi nifanye darasa la 8.
Yeah. Oh, okay. Ukafanya hapo Kibich.
Kuna shule fulani inaitwa Anwa Junior Academy.
Yeah.
So nikapo nikamaliza 8 na hapo hapo nikachia shule.
Academy lakini sinafaa kuwa shule ya kipunk jo. Hiyo ni shule ya kibabi, shule ya pesa.
Kipang.
Hakuna academy private school ama hii ya private ilikuwa tofauti aje na private za kawaida?
Private school.
'Cause academy.
Okay, ilikuwa ni private lakini ni title unajua tu walimu. Walimu na Kongo wakisanga jina shule ijulikane wanaweka my titles yenye wewe hujui.
Academy, yeah.
Haiko academy. Haikuwa nzuri. Experience ilikuwaje?
Ilikuwa nzuri. But unajua Kibera kufungua academy hiyo umetumia hela mingi sana.
Oh, na nini ulifanyaje kwa class 8? Ilikupelekaje?
Nilifanya okay, si haikuwa nzuri na haikuwa mbaya, ilikuwa hapo katikati.
Usijali hapa hapa najua sibonga tujua kila kitu. Hata nani Khaligraph alikuwa hapa akasema ilikuwa KCSE ilipata D.
D, D.
Yani sisi hapa hatuwezi kujudge juu ya chuo ni chuo, life ni life. You are successful in life, that's what's more important. So
Hapo kwa KCPE nilipata 240.
yeah.
Yeah.
Okay. Ni subject gani ilikuwa your favorite subject? Ilikuwa gani? Ni gani ulipata marks mob?
Kiswahili.
Oh, yeah.
Of course.
From day one jo. Okay, ulikuwa unapenda Kiswa sana. Na hesabu
Hesabu nayo tuseme.
ilikuwa kizungu.
Hesabu mazee. Ilipata ngapi? Ilipata hata haikufika 50, 20.
Oh, okay.
Na sasa hivi unahesabu pesa.
Lakini sasa hiyo ni kitu gafani. Unasikia hiyo kitu Lois unasema? Ushapata wasi ufail dhafu, lakini hakuna mse hata mmoja hapa nje unaweza chukua pesa yake. Watu dhafu wanaelewa.
Very
Like it come to real practical mathematics.
Yeah, practical, yeah. 'Cause kama mi, I think I was the opposite.
Oh.
Mi hizo madhafu nini nilipata KCPE.
Yeah.
Nikushow ile story mpaka Mbuya aliniita kando.
Yeah, azi.
Asikuwa kupiga hiyo story.
Yeah.
Nimetoka TZ mazee, Kiswahili yangu ni noma, mi mpaka mi ndio hufundisha walimu.
Yeah. Yeah.
So throughout hiyo time yote nilikuwa hapo, Kiswahili nilikuwa na get least maybe ni 90, ni ile the worst nishapata maybe ni kitu kama 92.
Mm. Yeah.
Sijui hizo ni grade A ama nini, but ilikuwa 92.
Yeah. Yeah.
But on the final exam I get 89.
Mm.
That was the lowest kwa nini yangu, results zangu.
Yeah. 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 Mm.
Mbuyu aliniita breakfast mahali. Kanitolea hiyo paper, akaniuliza what happened.
So insha ulikuwa unajichocha.
Nilikuwa nimejichocha yani, but hiyo siku, hiyo mtihani ya mwisho, hiyo nilipata, hiyo ndio ilikuwa the lowest kwa hizo results zote.
Eh. Mm. Oh. Yeah.
So imagine English, sikuwa naongea English, but nimepata higher kushinda Kiswahili.
Yeah. Oh, okay. Hiyo ilikuwa.
Dhafu nimeget higher kushinda Kiswahili. Nini zingine zote nimeget higher kushinda Kiswahili. Mbuyu aliniita breakfast akaniuliza what happened.
Anasema nini imefanyika? Kwanza yeye sasa imenikumbusha, lazima tuulize Steve. Zile maisha ulikuwa unazipelekaje? Ile ulikuwa unapaka? Ilikuwa asubuhi mapema. Nikaamka
Unakwambia andika insha kuhusu shule yetu.
yeah. Eh. Wacha hata hiyo shule yetu kulikuwa na zile walikuwa wanakuwekea sentence.
Wanaanza na sentence
Endeleza.
Wanaanza na sentence alafu
unamaliza.
Endeleza.
endeleza hii story.
Ama wanakupatia ending. Nyewe mshapatiwa ending.
Hata ending.
Unapatiwa ending sababu
Nikashtukia ilikuwa ni ndoto. So inabidi uandike. Hauko ipata kaizo?
Nilipata.
So ukapatiana story, hakumbuki story uliyoipatiana, cause as a rapper you are already a storyteller, unajua? So you tell a lot of stories.
So mimi nilikuwa naandika tu my story yenye ziko.
Yeah.
Unaona?
Story haziko.
Lakini kwa mwalimu akisoma anasema, hizi Kiswahili ni noma sana.
Yeah.
Anakuwa
Na nini msamiati uko unatumiaga gani?
Niliamka aste aste, nilitembea aste aste.
Lile aste aste ni haraka. Alafu kuna aste aste ni polepole. Alafu ni polepole.
Assistant pole pole.
Yani I think ni majestically ama
Polepole. Kuna Louis, wacha nikwambie, kuna aste aste ni polepole, alafu upesi ndio haraka.
Aha.
upesi ni haraka.
Oh, haraka upesi. Ah, okay.
Na nini sasa ndio tunakuuliza, like apart from hizo ni gani tena ulikuwa unatumia?
Wow.
Cause mimi nakumbukaga zile za ti wahenga hawakutu paka mafuta kwa mgongo wa chupa waliponena. Hizo
Waliponena ni hii na hii na hii na hii.
hizo huko unaandika hizo?
Methali.
Hizo methali.
Hata siku hizi sidhani kama nakumbuka hata moja.
Si unakumbukaga hizo jo?
Zilikuwa hapo, zilikuwa hapo.
Lakini sasa so umemaliza 8, ulitry kwenda seko ukashindwa kuget, ama uliamua tu hapa ni mwisho sitaki kuendelea?
Okay, karo ilikosekana. So mimi nikaamua, kama karo imekosekana, wacha nifanye kazi mbili tatu, nikana kazi ujenzi. Kazi ujenzi nao unasema kwa wiki, kwa siku unalipwa 200. So, na pesa yenyewe inakuja after wiki 2. So kwa sema kwa mwezi napata kama 4,000 na itoshi.
Oh, na hiyo time ilikuwa mjengo wapi? Hapo tu Kibera ama mko mnaenda?
Nyayo.
Oh, Nyayo. So mnatembea kutoka Kibera mpaka Nyayo. Oh, hiyo ni distance tu, si ndio?
Na mguu.
Mnapasua through Lang'ata ama? Mko mnapasuaje?
Kuna shortcut. Mimi nilikuwa napenda hapo line 7, alafu naingia hapo kwa redi, alafu nayo unaenda na redi mpaka Nyayo.
7.
Oh, hiyo ni lakini alafu ulifanya for how long? 'Cause haukai mtu wa mjengo Ama ilikuwa
Distance.
Nishaifanya. Unajua, okay, unajua, okay. Ni
sisemi kwa ubaya, nasema tu yani unajua mua si watu wa mjengo lazima ukue.
Yeah.
Nije.
Okay, mi sikuwa na, mi sikuwa fundi, nilikuwa mtu wa mkono.
Vitu gani? Msumari nini?
Msumari, kukoroga, kama za
Oh, kukoroga hiyo nini haihitaji nguvu?
inahitaji nguvu. So ukisha mix kokoto na
Na cement na
cement na nini hiyo ingine, alafu unapatia fundi fundi na anajenga.
Alafu I guess nini ukitoka Ocha kuna kuwaga na ile motegno. Yani motegno, unaelewa? Yani
Ujasiri.
Psych.
si we like jaka. Motegno si ujasiri.
Psych.
Si wewe unaangusha watu wa Yugis. Motegno inamaanisha fit, uko fit.
Oh.
Like
Chinyinya.
Oh.
Kuna wase husema
Ungetumia hiyo.
yeah. So unapataga kwa sisi tukiwa na hii, unajua kuna ile laziness ukamna na hii. Ile like life si hard sana. Una notice like ni ngumu basi ngumu kama Ocha. Kwa Ocha lazima vitu physical ni mingi sana.
Yeah.
So zina keep unapataga Ocha wase wanakunywa chai imejaa sugar sijui nini na wanoni juu physical watafanya vitu mob zile zita nini hiyo sugar.
yeah. Nakumbuka nikisalimia dem fulani mjaka mkono, alinikosea heshima yani.
Yeah. Yeah.
Hizi mkono zako ni soft. I think nini yangu ilishuka tu all the way yani.
Gangster points.
Zilienda tena zilidip.
Nashindwaje? Kuendaje? So apart from mjengo, job gani tena ulifanya?
Ulinzi.
Hey!
Steve.
Steve Ojo, hautaki kujuaje? Unasikia hiyo je? Ulinzi. Wochi. So ulikuwa unalinda nini?
Apartment.
Wow.
Na mwizi akitokea mna negotiate. Kwa sababu unaweza Steve siko baya lakini ungetandikwa na kamwizi fulani. Mwizi angekuja na karate nzuri hapo si angekutandika mbaya. So ulikuwa weapon ilikuwa nini?
Rungu.
Kuna mwizi aliwahi kuja?
Ayego, yeah.
Hiyo is a good part. Hizo ni apartments gani?
Kulikuwa hizi nyumba za reli zilikuwa zinajengwa jengwa. After hapo kuisha mimi nikatafuta, nikaenda Lang'ata. Kampuni ikapeleka Lang'ata. Sema umbu kuniuma. Umbu. Haulali.
Uko rada?
Kwani unataka kulala na ni wochi.
Ukore.
Imagine.
Unataka kulalaje na wewe?
Unajua, okay, kuna matemo unaweza sema udosi kiasi.
Nataka kukacha.
Umefanya kazi kuanzia saa 12 mpaka saa Saa 8.
Eh.
Unaona? So, wacha nipumzike kidogo.
Mbuzi na kusherekea.
Oh,
Ala. Umu zikusherekea zinakumbusha wezi wako buda karada. Oh.
Ah.
Lakini ushaienda hiyo place? I think unafaa kutembea hapo. Lakini hii ni challenge ya MIB je. Mpelekeni hapo, unajua hiyo experience, I relive because it's such a interesting experience and kuangalia what you went through, alafu kitu funny ni from your experience yote unakumbuka tu umbo.
Yeah, it is.
Hakumbuki hata kuna siku za mwizi alikam
Na usingizi.
Eh.
akakutishia maisha, hakuna hiyo kwa hapa.
Kuna mimi nilikuwa naomba sasa, Jehova, hii kazi nafanya mazee unilinde.
Yeah. Yeah.
Wezi wasije hapa wakaleta madhara.
Yeah, sina qualifications. 'Cause siko yeah.
Hakuna training, hakuna nini. Yeah.
Alafu kwanza amesema kampuni. Hii ni kampuni gani ilikuchora? Si ulikuwa under 18 hiyo time ama?
Nilikuwa 19. Kampuni ilikuwa inaitwa Gillis.
Yeah.
Sijui kama mnafahamu hiyo
Ni hizi kampuni za mpaka uniform. Yeah.
hizi Gillis, hizi makampuni ndogo ndogo.
Oh, na nini training ilikuwa nini? Kuzak nimekama hapa na mambo ya training. Training ilikuwa mlikuwa mnapelekwa pahali unaonyeshwa mwizi akikuja mpige na rungu.
Hakuna training.
Ndio.
Unaingia tu.
Wase hufanya tu zile ma
Hakuna training, inapatiwa tu rungu.
Bora tu wasikie kampuni ingine nataka masoja na masoja wapatikani.
Yeah. So ama
So wanachukua makurutu.
Uhuru Park nini inaitwaje Central Park ndio nilikuwa naona kampuni zingine zilikuwa zinaleta wase wao hapo hivyo jioni wana march kiasi zile nilikuwa nakusha zile za chuo za gwaride.
yeah. Yeah, yeah.
Mna march masaluta hapo nini nini, mnakimbia kiasi, hiyo ndio training walikuwa nayo.
So mwizi akikama unaanza kumatch.
Mwizi akikaa mzee unaona kusalute.
Kazi ya Steven imenichekesha. So Steven anapatiwa tu rungu alafu na mwe jipange.
Joje.
Na firimbi.
Frimbi haikuwa.
Haupata na firimbi.
Ni rungu tu.
Ni rungu na nduru pekee yake.
Pekee.
So ukienda vibaya unapiga tu nduru sasa. Because unaweza kaa mwizi anaweza kuja time kugonga na rungu ivunjike. Sasa inabidi waze nimeanza kupiga nduru.
Utafute help, call for help, upige firimbi.
Yeah. Si ndo nashindwa hii ni kampuni gani haipatiani firimbi je? Alafu shida ni maneiba Nairobi pia haiwezi tokea. Wataangalia tu window.
Haezi na
Eh.
Ah, na wewe si ndio oji.
kuacha hapo.
Wewe ng'ang'ana tukipigia polisi. Oh, so ukakuwa ochi for how long?
Miaka 2.
Oh, okay.
So hii kampuni ikakuja ikafilishika. So hakuna kazi nyingine mnafanya.
Jua wako anapatia na firimbi.
So after hapo, nikakumbuka mimi niko na kipaji. So hapo nikaanza kuimbia mama mboga. Mama mboga ananipatia 10 bob.
Haya.
Mimi kwa fikiri mama mboga anaingia box. Uko try kuingiza box na.
Nilikuwa naimba Kibra mzima. Kibra mzima ukiulizwa Stevo Simple Boy watakwambia mimi ni mtu aina gani.
Yeah. Lakini hata nini poleni mwendaga slow sana, so mimi bado niko kwa history ya uochi. So ukiwa uochi hakuna ile time kama mbu zinakuuma unaanza kufikiria juu ya kurap. Hapa naweza rap hivi kupass time. Ulikuwa na passaje time because usiku ni refu.
Yaani nilikuwa napenda kusikiza ngoma za nilikuwa na redio kidogo, nilikuwa nasikia ngoma za wasanii. Kitu gani hujafanya, mimi nafaa nifanye.
Oh, okay.
Unaona?
So ukacha kuwa watchman, ukafikiria kwanza kurap. So ulijipataje Made in Kibera? Ulianza before Made in Kibera? Ama walikama wakakupata pahali ukirap, ulienda paje hapo?
Mi nilianza before Made in Kibera. So walikuwa wananipata kwa barabara nikiimia watu mama mboga, wamama sana sana.
Mkimbia wa mama mboga. Uko nataka stories za mabuda.
Mabuda wameenda kazi, wameacha wake zao
Waking'ang'ana.
waking'ang'ana.
Yeah.
So nilipata hapo nikiimbia mama wa mama akasema, we Stevo Simple Boy, hebu kuja hapa tukae kwa kikao tuongee. So tukakaa tukasema, tunaweza fanya kazi pamoja.
Okay.
So
Oh.
nikakaa hapo Made in Kibera sana.
Kwa hata hapo ndio nataka tuongee kidogo. Hii tuache mihadarati. Hii uliandika tayari ukiwa hapo ama uliandikaga ndio Wakakusikia, alafu
Oh,
kutuache mihadarati ndio your first like hit single ama?
yeah. Tuache mihadarati. Ngoma nilikuwa nayo, but sasa kuingia studio ilikuwa problem.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
So mi waliniingiza studio mara ya kwanza. Sema kuimba offbeat.
Yeah. You happen.
Limba offbeat karibu miezi kadhaa.
Wakikufundisha.
Nikasema, wewe Stevo Simple, chukua hii beat, fanya mazoezi. So nikafanya mazoezi na nikashika mistari.
Okay.
Unaona? So kuingia kwa studio
Ukaifanya.
dakika 5 nikamaliza.
Oh, one take, eh? Okay, na nini ilifanya kuongea juu ya mihadarati? Ilikuwa ni a family experience ama ilikuwa
No, okay, mi mwenyewe nilikuwa na marafiki wengi wenye walikuwa wanatumia mihadarati. Wengi wakaaga dunia juu ya mihadarati. Wengi wakakuwa machizi juu ya mihadarati.
So ni mihadarati gani inatumika Kibera ile inaweza fanya mtu akufe? Cause bangi haiwezi kuua. So ni mihadarati gani inaweza kuua? Bangi ndio haiwezi kuua.
Bangi inaweza ua mtu.
Bangi haiwezi ua.
Inaweza ua.
Bangi kile inaweza fanya ufanye, inaweza fanya vile umesema, unaweza chizi. Unaweza akili inaweza haribika, alafu maybe uende ushike risasi ya polisi, polisi ya kuchape risasi. Lakini bangi ni one of the few drugs ile hata ukivuta kutoka asubuhi mpaka jioni hauwezi nini, haiwezi kunini. Alafu kitu moja nayo situmiagi pia mimi. Vijana watu wa jamii pia mimi nimeacha mihadarati, lakini nakwambia tu fact, like that's why nitataka kujua ni drugs gani, ama by drugs pia unamaanisha pombe pia.
Hapo umejua pia kuna pombe haramu pia.
Chang'aa.
Hizi chang'aa za jua kali, mtu amepiga na ameweka ketchup ndani.
Hizo. Kwa nini uweka? Unajua kwa nini uweka hiyo ngodha?
Sijui kwa nini.
Unajua hiyo Lois uko hapa anashtuka.
Mi sijui ni kwa nini, lakini najua najua si from what tunaonanga from the media, wakimwaga hiyo pombe, unaona panya, unaona panties, you're like,
Lakini unajua hiyo hufanyika. Wanatry kufanya ikuwe potent.
oh,
I think mi sijui cause hainimekiagi sense kwa nini au weka hizo vitu za ajabu kwa cause au weka vitu za ajabu sana kwa hizo pombe. Mpaka ukiziangalia alafu uone mtu anaingiza hiyo kwa mwili yake unashindwa.
haje, like,
Lazima unini. Na kwa familia kuna mtu alikuwa anatumia?
Hakuna.
Baba alikuwa anakunywa?
Hakuna.
Mama?
Bado.
Wa mabrother zako?
Hawatumi.
Hiyo ni interesting cause wengi wetu, mtu kama mimi, reason nilifanya sikuwahi kunywa ni juu ya babangu. Babangu alikuwa anakunywa sana. Alafu akiwa na job of course anakunywa hizi vitu poa poa. Alafu job ikikatika sasa ni chochote. Hizo machang'aa manini.
Mawazo mingi.
So ikafanya mimi nikaamua. Kwa sababu usemaga kama familia yako kuna mtu yuko addicted, we mwenyewe hufai kujaribu. Una understand? Maisha iko kwa damu yako. So ukipata maybe babu yako alikuwa anakunywa sana, ama babako alikuwa anakunywa, hufai kukunywa cause most probably utafanya kile alikuwa anafanya, hautaweza kujicontrol. Unajua kuna watu wanaweza jicontrol, unaweza kunywa kidogo na iko sawa, na
yeah,
Aha.
kuna wale bila kukunywa unapata yuko pahali anatetemeka, unaona? So that's why nilikuwa nakuuliza like Kibera vile nini vitu. So I think mostly ni chang'aa na maybe zile siku za jet.
Chang'aa. Sigara pia, unajua sigara pia ukivuta sana pia na
But I think huko ni chang'aa na jet fuel.
jet
Watu walikuwa wanakunywa jet fuel.
mc.
Yeah. Hamkuwa mnajua hivyo? Nyinyi watu.
Oh, najua, okay, unajua sasa jet fuel ndo natry kufikiria jet fuel ndo hiyo, jet fuel ni the same na mc ama I think si ni the thing they sniff, ile kitu huwa wana sniff.
Sijui. Msi ni nini? Oh, zi. Jet fuel ni mafuta ya ndege, sijui ilikuwa inapatikanaje. Apparently hiyo mafuta ya ndege hufanya watu wanalewa.
Oh.
Unajua watu hufanya vitu za ajabu mpaka unashinda. Yeah, so watu walikuwa wanakunywa mafuta ya ndege, alafu wanakuwa, the first thing ni unakuwa blind. So uoni. So unapata wasee wanakunywa chang'aa mchana. Alafu usikia mmoja ameanza kuteta, mbona mmezima stima? Watu wako like, hatujazima stima. Igo, alafu ile ingine, mmezima stima. Unapata watu wako blind alafu wanakufa. Hiyo time hamkusikia, mlikuwa young sana.
Mi hiyo nilisikia mtu akienda kwa Mama Pima and then all of a sudden anaambia Mama Pima, Washa stima, washa stima.
Yeah.
Kumbe ni yeye amepoteza macho.
Yeah. Steve, hukusikia hizo story?
Sikusikia.
Hata nini? So inamaanisha Kibera haikuuzwa. Kuzili kuna time hapa Nairobi watu wamekunywa hizo sana. Hata I think nini? Unajua vijana walikuwa na rap wanaitwa Walanguzi.
Hiyo njia sasa alikuwa haikutana na wao.
Kuna vijana walikuwa wanaitwa Walanguzi na walikuwa na line kama hiyo ileti naenda kwa mama pima before niende kwa blind date. Because ilikuwaga unaweza nini alafu unakuwa blind alafu sasa unaona.
Kama line.
Kuna time imesumbua watu sana. So mimi kwa nafikiria at least Kibera kule hiyo ilifanyika. Sawa, so back to Made in Kibera. So hiyo unasema uliandika before? Yeah.
So kabla niingie Made in Kibera, ndio pia church pia najua kwa church pia
Yeah.
walikuwa wanapenda ngoma za kuabudu nini nini, unaona.
Yeah.
So mimi niliingia na hip hop kwa church.
Yeah.
Hapo ilikuwa yani watu walikuwa wanasema, huyu jamaa amekuja na style gani hii bana?
Yeah.
Hip hop kwa church.
Yeah, so kwa church uko na rap jua nini? Unaambia Yesu.
Ni kitu maana vitu ni hiyo tu ya mihadarati.
Yeah. Oh, okay.
So akasema watu wakasema hata ingawa ni hii ngoma ni ya vijana but iko na message.
Message. Yeah. Yeah.
So hapo nilikuwa na watu machachi mingi nilikuwa naniita ma crusade.
Oh.
Nachapa mihadarati watu wanakubali.
Yeah. So kabla neno huko vijana tuache mihadarati. Lakini
So pastor wangu pia akajaribu pia kuambia watu wa church pia wanichangie. Niingie studio nirekodi ngoma.
Oh, nice.
Oh, okay. Okay. Wali contribute
Walicontribute kitu kama 6,000.
6,000. Oh, ndio ukaenda nayo Made in Kibera.
Made in Kibera.
Oh, so Made in Kibera si ati walikurecord for free?
Kuna baadhi ya ngoma walirekodi for free.
Yeah, but ya kwanza ulilipa. Oh, okay. So hii ngoma ilikujaje ku blow up? Because nakumbuka kuna time pia umeenda Chipukizi kwa show.
Ngoja kwa sina sisi nakuletea historia. So after kurekod Mihadarati nikafanya video for 2 years, video tu kwa YouTube.
Watu waone.
Watu waoni.
Yeah.
So nikaribu kupigia Chipukizi. Chipukizi hapatikani.
Yeah.
Ameingia mitini, hapatikani kwa sasa. Upiga simu haingii.
Yeah.
So kuna tu siku fulani akatuma huyu jamaa mwenye tulikuwa naye kitambo, Azam Boy.
Yeah.
Sasa Azam Boy akasema, niletee yule kijana mwenye anaitwa Stevo Simple Boy.
Yeah.
Mnamletea hapa kwa Chipukizi Show. So mimi vile nilienda hapa kwa Chipukizi Show, ni kama tu miradi tu kidogo.
Yeah.
Watu wakasema, huyu ni msanii, huyu ni comedian. Mambo yakakuwa vitu mingi sana.
Yeah.
So hapo hivyo msanii wa Tanzania akani reach out, Rayvanny.
Yeah. Yeah.
Rayvanny, yere,
Rayvanny.
Oh.
Yeah.
Wow.
Rayvanny, Rayvanny alikuwa anataka tufanye collab na yeye.
Chui. Okay. Yeah.
Sasa sijui nini kafanyika mpaka hiyo collab ikufanyika mpaka leo.
Hey, next level music bana, tunataka hiyo next level MIB Africa, let's make it happen. Hiyo inaweza kuwa kali sana, si ndio?
We were. We were.
We were. See, you can still.
We. No, like it is in the process.
Yeah, okay.
Yes.
That's why I thought tuseme we will.
Okay, we will.
So maneno yakakuwa mingi kwa mtandao, Simple Boy si msanii, Simple Boy ni mchi comedian, Simple Boy anabatisha. Anasema, kama mimi sijali na hizo ma comment.
Yeah.
Mimi nitazidi kujitia nguvu mpaka mbali nitafika.
Lakini saizi wacha ni kuinterrupt kidogo, but saizi ukienda kwa hiyo channel ya nini Made in Kibera, hiyo nini iko na 976,000 the last time nilicheck. Iko karibu kufika milioni. So umesema for 2 years watu wako wana watch. Kuna time watu walianza kuwatch, watu walianza kuwatch kwa nini?
Watu wanakuwa na bosi.
Je, hii interview ya Chipukizi?
Juu ya interview ya Chipukizi na juu yangu pia unaona.
Yani sasa hii interview ndio ilifanya watu wakajua hii ngoma ina exist ama?
Yeah. Kwa interview ya Chipukizi wakasema, kumbe hii ngoma imeshafanyiwa video.
Oh, alafu sasa watu wakaanza kuiona. Si mlishtuka sana? Like one day watu waoni, then the next time ni ma comments kibao.
Kome ni kibao.
Okay, hiyo ni poa. Alafu nita kwa nitakuuliza, kuna kijana umetaja Sikuwa nimeweka iko questions, lakini lazima nikuulize. Kuna kijana umetaja sijui Handsome Boy.
Handsome Boy.
Huyu Handsome Boy ni huyu mmoja ule anasema ni mtoto wa Sidika ama si yeye?
Huyo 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 huyo.
Yeah. Na yeye ni mtoto wa Sidika. Wewe sasa unaweza tuambie ukweli.
Juu ni best ya juu tuambie by the way.
Sasa ukiona Vera alafu ni Handsome Boy.
Yeah, si ndio lazima. Yeah.
Hapo kutakuwa na mtoto na mama kweli?
I guess hivyo.
Na kwa nini nafikiri Handsome Boy anafanya hivyo?
Mimi nafikiri ni anataka kurudi kwa game.
Yeah. Alikuwa anafanya nini? Alikuwa na rap.
Comedy.
Comedian.
Oh, alikuwa comedian. So hii comedian sasa, lakini sasa kwa nini ushtue Vera Sidika hivyo? Kwa nini useme yeye ni mtoto wake?
Unajua anataka kuja kwa game.
Maybe anataka ku remain relevant.
Relevant.
Yeah.
Ile ni kutafuta kiki.
Yeah.
Vile nani alisema huyo Chui.
Kutafuta ki.
Si Chui anakuwaga na ile ngoma yake natafuta kiki. Cause mi sielewi. Mi hata I think nani aliniambia juu hiyo story? I think ni Shiti ndiye aliniambia tu Handsome Boy mlikuwaga marafiki na yeye. I think ndiye aliniambia hivyo. So yeye mlikuwa mnafanya nini mkiwa na Handsome Boy? Mlikuwa mkiwa na yeye, yeye pia alikuwa anataka kurap ama yeye alikuwa anataka kufanya tu comedy?
Yani yeye alikuwa anataka kuwa na vitu mbili mara moja na haiwezekani.
Alikuwa anataka pia kuwa rapper. Oh, hakuna kitu mlirecord na yeye pamoja?
Bado.
Kungekuwa mnarecord unatumia Sidika na mimi na ngoma ya mtoto wako.
I know inge.
Na Sidika mshaipatana?
Bado.
Oh, na mkipatana akuulize,
Unataka kupatana naye?
Tunaweza patana tulonge.
akikuuliza mbona rafiki yako analeta upumbavu?
Mwambie ende muulize. Mimi niko hii sekta.
Oh. Uko fresh barida. Na Handsome Boy nyu ongea?
Tunaongea. Tunaongea sana sana. Hata jana tuliongea naye akisema si mambo siku zimenitupa. Utaki kuja Kibera tukuone. Ngambia kuna siku itakuja tu utanione.
Yuko tu hapa Kibera, si niliona kwa ile article wanasema iko Kakamega. Yuko Kibera.
Nini?
Kwa kuna hilo nini story iko imeandikwa juu yake kwa gazeti, walikuwa wanasema yuko Kakamega. Yuko tu hapa Kibera.
Ako tu Kibera. Unajua hiyo ni mimi nasemanga watu waache kudanganyana. Unasema tumenunua gari kumbe hauna gari. Wacha waseme ukweli.
Watu wasema kweli.
Wamenya mimi ndio nimefika mahali hapa lakini bado huko huko ukuishi Runda bado.
Hapa ndio kweli itakufikisha. Okay, so back to music. So hii ngoma ikaanza kuonekana kabisa. So after ianze kuonekana ndio next ilikuwa Tuheshimu Ndoa hapana?
Haikuwa tu simu ndo. Next ilikuwa gospel.
Ilikuwa gospel, nakumbuka.
Ile I Lift You Higher.
I Lift You Higher. Hiyo sasa ilianguka hivi na watu wakaanza kuwatch.
Watu sasa wakaanza kukubali sema huyu jamaa kumbe ni msanii.
Alafu nini Tuheshimu Ndoa ni ile ulikuwa umevaa.
Ngoja after I Lift You Higher nikaja nikatoa uhalifu.
Uhalifu si poa. Uhalifu.
I think nakumbuka kitu kama hiyo.
So after uhalifu
Alafu wacha tuongee juu ya uhalifu ilikuwa Kibera. Hii ni uhalifu. Hii ni uhalifu gani ili happen? Ile ilifanya mpaka uona wacha nitoe ngoma nionekane next time sitanyongwa.
Uhalifu hapo nilikuwa naimiza vijana waache kuibia watu, wafanye kazi. Si lazima uandikwe ndio upate kazi. Pia unaweza nunua mayai uchemshe, uende pale uuze upate hela zako.
Ama unaweza kuwa uchi. Ndio.
So after uhalifu nikaja nikatoa Inauma.
Lakini kwanza wacha Lois, unaona hii? Msa alikuwa uchi, alafu akaamua ngoma yake uhalifu. Inakaa ile kitu alipitia.
Exactly.
Bila uhalifu at need maochi.
Yeah, but that's ni like a storyline of his life.
Steve. Ulipitia vitu zingine mpaka ukaamua, zi, wacha tu niandike yani.
Inspiration.
Wacha niambie. Oh, so nasema after uhalifu Inauma.
Inauma.
Inauma ilikuwa hiyo pia naikumbuka. Inauma ilikuwa juu ya nini?
Inauma, unajua
Ati inabidi uzoee.
nilikuwa naimba ili si nimepitia.
Itabidi uzoee.
Ili si nimepitia, alafu mtu anakuja nitusi.
Inauma sana.
Yeah. Lakini inabidi uzoee.
But inabidi nizoee tu.
So ni matusi gani ulipitia kabla ukuwe Simple Boy?
Matusi ni watu walikuwa na matusi maumbile yangu.
Yeah.
Vile ati oh, si, ati mimi nakaa monkey, oh, nakaa sijui nini. Na hujui ni maumbile ya vile Mungu aliumba.
'Cause hiyo kitu hata nini vile niliambia kuna rafiki yetu fulani, mimi na Zack, rafiki yetu anaitwa Muki. Vile nilimwambia tunakutafuta, aliniambia kitu moja, alisema ati nikipatana na wewe nikuambie wewe ni one of the strongest people anajua, cause first of all uli become famous ukiwa young, alafu after kuwa famous kulikuwa na all this hate, kulikuwa na watu wanaleta chuki mingi, wanaongea vibaya juu yako, na bado ulikuwa tu strong tu, hauku change, haukubadilika, cause unajua watu wengi wangebadilika, unajua hivyo wewe hukubadilika, watu wengi wangejificha, haukujificha.
Sana. Takes a lot.
So hizo siku like siku za kwanza kuona comments kama hizo ulikuwa una feel aje?
Kama hizi ni kama kawaida tu. Si mimi peke yangu nimetumia, si mimi peke yangu nimetusiwa. Kuna wasanii wengi wametusiwa lakini bado wanaendelea.
Yeah.
So nikajikaza moyo.
Apart from hiyo story ati monkey nini tena ya kipumbavu uliwaisikia? Cause nakumbuka hiyo time chuki ilikuwa mingi sana. Lazima kuwe kuna ile moja ulisikia ikakuumiza roho mpaka ukafeel.
Kuna mmoja wako anasema ati Mungu, mbona uliumba huyu kijana?
Oh.
Unaona? Mbona na kuna tu maasa hapa ni wanaweza kuwa na kipaji na wapate wachumba wazuri. Unaona? Sasa hapana. Sawa. Sema hizi ni life, wacha tuendelee.
Oh, hii ilikuwa after sasa ngoma gani hiyo Inauma? Ah, hii ilikuwa before Inauma. Hii ni after Uhalifu sasa.
After Uhalifu.
Lakini comments hizo za mbaya zilianza immediately Mihadarati ilianza kujulikana.
Yeah.
Oh, okay.
So after Inauma nikakuja nikatoa Tuheshimu Ndoa.
Yeah.
So Tuheshimu Ndoa, unajua watu walikuwa wanasema, Stevo Simple Boy ameimba Tuheshimu Ndoa na iko kwa ndoa. Je, kuna ile
Yeah, wacha tukuulize jo, unaimbaje? Unaimbaje jo kitu huelewi?
Kwanza unajua, kwanza ukisoma, kwanza hiyo ngoma iko kwa Biblia. Ukisoma Waebrania 13:4, Hebrews.
Waebrania ni? Oh, wow.
Hebrews.
We.
Lazima ujue jo. Kiswahili sanifu.
Hebrews nasema ndoa ina heshima na watu wote na malezi yawe masafi, na yule ambaye atafanya usherati Mungu atamlaani. Unaona? So hapo hiyo ngoma ilitoka kwa Biblia na ngoma ikakuwa ngoma kubwa sana.
Lakini sasa unajua Steve, lazima nikuulize hii swali. Reggae, watu kaa sisi wale susikizaga reggae, tuko nasikiza watu wa conscious, watu kama Gregory Isaacs, Dennis Brown. Alafu tunakuja tunasikia watu walikuwa wanatumia cocaine, unacheki? Tunasikiza mtu kama Richie Spice, tunasikia anatumia cocaine. So hii kuheshimu ndoa, wewe unaheshimu ndoa real life ama unatu enjoy tu?
Okay.
Uko hapo unakatia mawaifu wa wenyewe tu, mama mboga.
Hiyo ngoma lilitoa kabla nipate jiko.
Yeah. Lakini nakuuliza hiyo time ukitoa bado ulikuwa unakatiana huku nje, si ndio? Huko unaheshimu ndoa za wenyewe.
Okay, unajua, okay, unaweza kusema kama Louis hivi, ndio?
Yeah.
Dem kama Louis hivi namchumbia, lakini bado ana sita sita.
Yeah. Yeah.
Sema niende kwa Simple Simple Boy ama niende Simple Simple Boy.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
So hizo nilikuwa bado natafuta ule mwenye atanifaa.
Yeah. So ulikuwa unaheshimu ndoa ukiwa nje ya ndoa. So na nini zile ndoa zimekuwa around wewe? Kuna ndoa zingine umeona zile mbaya, like I think maparo wako walikuwa sawa, si ndio?
Ile unajua tu sasa unaweza pata mchumba akupende kwa dhati. Au pia kumbe akona, kumbe ameficha siri, hujui ni nani, kuna nini ndani yake, unaona? So paka mchunguze mjue familia yake inakaaje.
Yeah.
Pia jue pia kwenyu inakaaje. In case kama kuna jambo fulani imetendeka, mnasuluhisha.
Na kuheshimu ndoa kwako ni having one wife, one girlfriend ama
One wife. Girlfriend, unajua kuna tofauti ya bibi na girlfriend.
yeah.
We?
Hiyo najua. So okay, sawa. So ndoa ni bibi, si ndio?
Ndoa ni bibi.
So mtu akiona anafaa kuwa tu na bibi moja ama anaweza heshimu ndoa na niko na wanne?
Hawezi kuwa na bibi wanne.
Kwa nini sikuwe na wanne?
Kwa nini?
Si mila za Kiafrika. Ona hata Lois mwenyewe amesema kwa nini?
According to Biblia, unafaa kuwa na mpenzi mmoja.
Hiyo ni verse gani?
Hata mi nataka kuona, niambie hiyo verse.
Siwe tuambie hiyo verse, wacha tukusumbue kidogo.
Basi hebu si kwanza kwa hapo kwa Hebrews ama tu yote ule utaniambia.
Kihibrania.
Waebrania.
Kitabu cha Wahibrania.
Waebrania 13:4.
Oh. Hicho ndio kitabu kinasema, sasa inamaanisha sisi wa Afrika hatuwezi kuwa Wahibrania. Na okay. So now na alafu hii uniform yako ya tuheshimu ndoa, kwa nini ulikuwa umevaa uniform? Yes, ndio ulikuwa umevaa uniform mama.
Okay. Hapo tulikuwa tunafanya comedy kidogo. Unajua machifu wa kitambo walikuwa wanapenda kuvaa short.
Alafu machief ndio walikuwa wanatumika kusuluhisha ndoa. Oh, kusema kunga nikikuwa napo tuheshimu ndoa. Okay. Ilikuwa hizo zile mastori zinapelekwa kwa machief. So chief wa nini Kibera kuchukua. So
Okay. Unajua hapo DC kwa chief. Maaskari wakasema kama ni Stevo Simple Boy anakuja kufanya video hatuna shida.
Oh, ulishoot maka kwa chief?
Wakanipatia ofisi bure.
Yeah. Jo, yani, unasikia yani real sets, eh?
Oh.
Haikuwa zile ati mchezo mchezo. Oh, okay. Na nini? So hiyo ngoma pia ilikuwa kubwa sana, si ndio?
Yeah.
Hiyo, so the biggest song ilikuwa Tuache Mihadarati. Alafu after Tuache Mihadarati, the second biggest ni Tuheshimu Ndoa ama?
Yeah.
Oh, okay. Hiyo ni nini sana. So kuna kahawa, alafu kahawa zake inakuwaga kahawa ya nguvu sana, so
So after hapo,
Yeah, nimecheki. Yeah.
after ndoa, nikatoa Mapenzi ya Pesa.
Yeah. Mapenzi ya Pesa ndilo ulifanyaga video, mlikuwa na kamlami fulani kwa hao.
Na mzungu.
Yeah, ukakaibia pesa ama ilikuwa?
Hapana, okay, hiyo ukiangalia hiyo video, ilikuwa naonyesha watu the real vile watu wanafanyanga.
Kwa hiyo video. Yeah.
Unaona? Uko na dem, mnahangaika na yeye, mnauza mandizi. Hapo unaona mzungu mwenye kuna gari, unafuata juu ya kuna pesa.
Alafu unaenda unaibia huo mzungu. Hiyo hakuna ubaya lakini.
Juu pesa mtakula na wademu yako.
Iba alafu urudisha kwa familia hivi. Alafu siku na kwa nayo story, muonaga vile wao wasichana wazungu wanakujaga mageto kutafuta mavijana. Hakuna yule alikuja kufinyia macho akakwambia Steve, si tuheshimu ndoa. Hakuna yule alikwambia mheshimu ndoa kwa kona fulani.
Hapana, mi nilisema mimi nataka Mwafrika mwenzangu, sitaki mzungu.
Yeah. Kwa nini jo? Hautaki kwenda ng'ambo?
Juu mzungu akigundua unamcheza,
Yeah.
atakuanika hadharani.
Kwani wewe una plan kumcheza? Steve umetoka kutuambia tuheshimu ndoa hapa alafu
Unajua kuna tuseme kuna hisia fulani.
yeah.
Unajua kuna yule mtu ambaye amejilazimisha kuja kwako lakini humpendi.
Yeah.
Lakini kuna yule unampenda na hisia zako zote.
So nataka hii rangi yetu hii. Okay, nilikuwa nafikiria unataka kusema kuna hisia zile mmoja hizi tini.
Timiza.
So inabidi tupatiane love ikuwe fresh barida kila mahali.
Ukuwe na
Yeah, oh, okay. Oh, so haujaikatia mlami? So ule ilikuwa tu ni acting tu.
Bado. Ni acting tu.
Oh, kwa sababu ujuaga huku kuja ghetto. Unajuanga za zile zao.
Yeah.
Kujaga ghetto na kinet unatafuta maboyo, wow, taking you back home. Unajua. So nilikuwa nafikiria. Yeah. So alafu kuna story moja ile lazima pia nikuulize. Mi kikam to story yako na Prishi, sitaki kujua juu ya relationship ama nini. But one of the stories ile nimesikiaga ni huo dem, like ukiwa under Made in Kibera, huo dem ndiye alianza kupiga makelele anasema unaibiwa. Like whatever you are achieving, And what you are getting hazikuwa zinafanana, cause unajua ukipata, I think kwa hiyo channel ya Made in Kibera kuna over 2 million views zile ni zako, unajua, na out of hizi 2 million views kuna pesa fulani inafaa kuja nayo. So kulikuwa na hii story ati unaibiwa ukiwa hapo na yeye ndiye alikuwa
I think hapo naweza explain. Unajua wakati nilikuwa Made in Kibera, hizi mambo na kwenda interview, kwenda mashow pia, unajua pia ilikuwa na inahitaji hela mingi sana, unaona. So watu walikuwa wanaona, Simple Boy anaishi Kibera, lakini mbona hatuoni faida yake, unaona. Na pia PT pia alikuwa pia na maita, ninasemaje, expense kadhaa. Sema sasa mie, sasa ngoja kwanza explain.
Hiyo part sijakataa, part nakuuliza.
Juu sasa umekuwa msanii na mimi demu wako sana, fa unibaie vitu fulani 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 fulani.
Ndio nakwambia ni sitaki hata tubonge juu ya Prishi. Mimi nataka tubonge juu ya management, because there's a reason why uliswitch. There's a reason why umeswitch ukakuja MIB, and there's a reason why watu wengi sana hapa Kenya wamefurahia sana kukuwa na MIB. Naweza sema hata Zack, so, yani umecheki kuna vile tumefurahi, tuna like Steve kuna level fulani amefi.
Yeah. At least ana manage
Amefika.
So ndio tunauliza hapa shida ilikuwa nini? Hata tukisahau Prishi, shida ilikuwa nini? Like ile ilifanya, cause hauwezi sema ati interview ni expensive. Hapo unachezwa buda. Cause pia hapa umekuja interview, kwani umetumia milioni ngapi kufika hapa?
Hakuna.
Yeah, haujatumia hata views.
So I think it's tuseme kuma kwangu kuelewana. So kuelewana hapo napo ikaleta tatizo kidogo. So nikatoa na MIB. So MIB sasa
So ndio nakuuliza, na I hope MIB watakasirika nikiuliza hii swali. But sasa cause kuna rumor nishaisikia, I don't know how true this is, but nilisikia kuna time umeenda show, alafu hiyo show watu wakalipwa sijui ni 72,000, alafu after mlipwa 72 ile yako ya kuperform walipatiwa 2,000. Was that true ama hiyo ni story tu watu walia come up nayo?
Hapo mimi sijui, unajua mimi naweza sema kwamba ukienda kufanikiwa paka vita mingi zikupate. So maybe watu walikuwa wanasema hivyo na mimi sijui. Unaona? So
So pesa mingi sana ule ulipatiwa ukiwa huko, umeperform kapatiwa, chukua hii, ilikuwa pesa ngapi?
ilikuwa half a million.
Walikupatiaga ukiwa Made in Africa nini, hati Made in Kibera ulichukua half a million? Okay, hiyo si mbaya. Hiyo ni for ile advert ya ODM.
I would better.
Okay, na hiyo ulishika.
Nishika nikajengea wazazi nyumba ya ushago.
Oh, that's beautiful bana. That's like, ai, alafu watu wanasemanga usanii hailipi. Ona. Ona je. Oh, ushajengea mzazi nyumba kweli? Yes, unacheki. Usanii inalipa. Then that's good.
Usanii inalipa ukiwa humble. Na kama hauna vituko mingi, na maklaus mingi. Inalipa tu, tulia, ila inakuja.
That's why like MIB maybe na hapa si try kuwafundisha kitu, but you are bigger than your ex-girlfriend. So hata cause nimekucheki kwa channels kadhaa ile watu wanakuuliza mbona uliachana na ule, unasema alikuwa na machali wangapi, achana hiyo story. You are bigger than that saizi.
Yeah.
Ukiachana na mtu usiongee mbaya kumhusu.
Yeah.
Understand? That's why unacheki hata nikibring up dem mwenyewe nimetry kuangalia the good parts zake. Cause kila mtu aga na hiyo
Yeah.
Two sides.
za kunaelewa.
Negative.
Unajua nakwambia kaa wewe ni uko much younger compared to mimi.
Yeah.
So wase wa Kenya, hizi media za Kenya ukikaa nao chini watataka uongee mbaya cause ndio i
Wanataka
Goes.
trend. So akuuliza
Goal on their side actually.
acha nini? Odem kuna the good things she did for you. Cause me one of the things alikuwa anasema ni you Steve anaibiwa, anaibiwa. Sasa tukisikia Steve anaibiwa tuko like kwa nini anaibiwa? Acha tukuje tuone. So kuna hiyo like positive side. But sasa nataka tubonge kidogo juu ya MIB Africa. Na umekuja na ubaya Lois. Mumekuja na ubaya cause kwa watu wajui, before tufanye show waga lazima tu go digging, si ndio? So ile design ya nacheki Steve uko like, oh, msiko na like close to 100,000 subscribers, wacha tuone channel ilifunguliwa nini.
Ati March 2022. Yani imefunguliwa after iko nini nacheki. Na tayari mnaipeleka 200. Alafu saa hizi kila mtu Mkenya yote yule ajui Fresh Barida ni Mkenya sijui ni nani. Kila mtu anajua Fresh Barida.
Yeah.
Unacheki. So your level, like mlichaguaje Stevo? Na negotiations zilianzaje? Stevo, acha sasa ni kunyang'anya mic kidogo nisikize.
Ehe, so ndo to decide ni Stevo. Actually Vaga, see, he's your friend, he's the one who, okay, alikuwa ameshakuwa na hii dream even before us having so many talks about different artists. Tulikuwa tu tunakaa chini anasema, mimi nataka kupatana na Stevo. Like mi nataka tu, like I won't mention names za hao artists wengine, but as much as kulikuwa nao, hata tukiwa nao, he kept on saying, "I really want to work with Stevo."
Stevo.
So from there ndio aka bring up the team, did the negotiation and all that, and yeah.
So mle negotiate na Made in Kibera ama mlienda tu straight to Stevo?
Lazima unegotiate na the other man. Not sasa hiyo ikukuwa more of a negotiation, ilikuwa more of a talk. So this is where we are and this is what we want. Yeah.
Oh, okay. Alafu ndio Fresh Barida ilitokea after how long after mshikane?
After hiyo song yake na Adasa ndo ikatokea, like after 2 months.
Adasa.
Yeah, after 2 months.
Song ya Dasa pia ilikuwa nda MIB.
Ilikuwa na MIB, hiyo ni nani?
Yeah. So hiyo ilikuwa hizo story zote zimeanza 2021 ama zimeanza 2022?
After 2 months hii mwaka tu 2022.
2022.
Jo. Ona, yani in less than a year.
Si nimewaambia mimi nataka management.
Yeah.
Jo. Mmepiga nduru mpaka sasa tunashindwa like kuzizi vitu zote ukiangalia like what has happened in that short time ina feel ni kama kitu ime happen over a very long period of time.
Yes, 2022.
Alafu sasa lazima ni go back to Stevo kidogo. Fresh Barida inspiration ilitoka wapi? Ulikuwa Nairobi ama ulikuwa Coast imekunice? Because hiyo nasikia ni slang ya Coast.
Okay, si kwa si kwa kosa. Unajua mimi nilikuwa nachambua msamiati. Hii fresh baridi ni nini? Kumbe ni salamu. Sasa nikasema nikiojiwa niseme fresh baridi, kuna Mungaiva alikuwa amenioji. Nikasema akaniuliza Steve uko aje? Nikajibu niko fresh barida. So hiyo neno ikasambaa Kenya mzima.
Hii ni kabla ngoma.
Kabla ngoma. So mashabiki wangu wakasema, Steve, fanya ngoma na hii fresh barida. Nikaingia studio pale nikakutana na Mavo. Mavo on the beat.
Oh.
Yes.
I think nini kwa interview yetu ya 106 nani alituambia juu ya Mavo? Kwa tuambia Mavo ni mseo, ni Mavo ni mseo wa Nakuru.
She did.
Kutoka Nakuru akakuja hii area. Na yeye amerepresent mpaka unaweza fikiria amekuwa Nairobi from day one.
He is a really nice person.
Oh, okay. So inakuwa Mavo hiyo beat. So ukienda kwa Mavo ulimwambia ulikuwa na chorus tayari.
Sikuwa na chorus, hata verse hakuna.
Ulikuwa tu na jina tu Fresh Barida. Hiyo phrase tu.
So Mavo akasema, hebu Steve, hebu guess chorus pale tunalemewa nitakusaidia. Sasa nikasema Wakenya mko aje? Fresh barida. Mavo anajibu. Wakenya mko aje? Fresh barida. Vichuna magogingo? Fresh barida. Nataka kienyeji yako? Fresh barida. Ambia ex wangu niko fresh barida.
Alafu
Hapo kama hii ni chorus. Wacha
zako nasikia hiyo ni vichuna magogingo.
Vichuna magongingo.
Hiyo inamaanisha
Hizo ni nini?
Yaani vichuna ambao yaani wale mademo wamebeba sitting allowance.
mademu mababi. Oh. Vichuna magongingo.
Vichuna magongingo.
Shit bana. Damn, I feel old.
Sofa mbaya, sasa nahitaji kwenda home.
Mingi si tungekuwa
Nahitaji kwenda home. Nafanya refresher course kiasi.
jo. Kwa si tungekuwa tu mademu na rasa bigi. Fresh barida. Oh, okay. So hiyo ilichukua how long kufanya hiyo nini? So hiyo msha meet. Alafu that's a very good, like hiyo story ni kali sana, like the fact some kaanza na chorus, si ndio?
Alikuwa chorus, tukarecord chorus.
Alafu sasa ndio ukaenda kuandika.
Sasa basi hapo sasa basi ndio problem jameni.
Yeah. Oh, alafu after mrecord chorus ndio akatengeneza beat.
Alitengeneza beat kwanza kabla chorus.
Yeah. Oh, okay.
So chorus ikakuja tu nowhere. Ikakuwa chorus, tukarecord chorus. Sasa shida ilikuwa ni verse sasa.
So ulikuwa unatembea tu Nairobi ukiona jina hiyo Magogingo tu iko kwa kichwa tu.
Ukingoja, unangoja ile siku utaitumia.
Kwa hiyo jina. Yeah, Zaka tu nizaisema.
Zi,
Ni ma?
Magongingo.
Hey.
Magogingo.
Hata we Lois unaweza.
Magogingo.
Hey, Magogingo.
Ushasikia hiyo ngoma mara ngapi?
Ai, mi naisikizanga daily.
Zi, yeye
Unaweza sema hiyo jina.
Hey.
ana own Magongingo, so it's easier for her.
Yaani vichuna Magogingo. Oh, what? So okay, sawa. So msha record chorus, so umechukua beat ukaishia home.
Tuna record hapo unajua, hakuna mambo ya kwenda nyumba kwa
Ah, oh, mlifanya?
Hapo ni home.
nyumba.
Okay.
Sasa verse ilikuwa ni verse mbili peke yake.
Yeah.
So tuka guess but yani tulikuwa tunaangalia zile vitu ambaye watu fanyanga.
Yeah.
Yani ngoma ilikuwa na message. So tukaanza kusema Steve anamwambia don't drink and drive. Si ndio? Don't drink and drive ni inaeleweka.
Yeah. Yeah. Yeah.
Steve kwa nyumba usichape chape wife.
Yeah.
Unaona kuna watu wengine ndio wanapenda kuchape chape wife wakiwa unajua wakiwa na mawazo mingi.
Yeah.
So unaona vurugu ndani ya nyumba.
Yeah. Lakini bado mtu anaweza vurugana na wife lakini sehemu nyeti, si ndio?
Oh.
Najua lazima Steve, lazima ujue na watu wanaweza chapana na wife.
Sisi tumeabstain.
Yeah. Ah, si, huwezi abstain na wife bana. Wife atakuacha.
Enyewe uweze.
Yeah, Steve, unajua hivyo?
Najua lakini si sana.
Ati najua lakini si sana.
Sasa.
Ukiona kichuna magogi. Whatever.
Bitch.
Yaani, nimeshindwa.
So tukaandika tu vitu hizi tu wenye at least yani vitu hizi ambazo ziko na message na ngoma ikakua.
Nimeshindwa kusema. Oh, okay. Alafu wewe ni mtu wa message sana. Ulikuwa unasikiza reggae kwa ni kitambo?
Hapana, mimi si kwamba mwenye nilikuwa namfollow sana.
Yeah.
Professor J.
Yeah. Oh.
Professor J alikuwa ananiambia vitu ambavyo naeleweka.
Okay. Yenyewe ndio mzee. Okay, ina make sense, ina make sense. Akina hapo sawa, hapo vipi, hapo sawa. Yeah, okay. Ina make ina.
Mashariki magharibi.
Yeah. Yes, unacheki. Yeah, freshi barida. So ilichukua how long? So mlifanya tu in one day?
One day kuanzia saa 12 mpaka saa 4 usiku.
Okay. Yeah. Oh, okay. Hiyo ni poa. 4 hours na ngoma ikatokea ngoma kali.
Mm.
Alafu sasa mkai-release, mli-release na video ama ngoma ilitokea kwanza?
Sasa ni audio tumeshamaliza nayo.
Yeah.
Na alafu ukisikia kwa hiyo verse ya pili ilikuwa imesema ati na ukisikia hapo kwa hiyo verse ya pili inasema hakuna miadarati tunalewa na chapati, pigia besta zako chapati ni saa ngapi, nasikia mnaite ex wangu Kibaki.
Yeah. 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 Yeah.
Sasa hapo hiyo siku tulikuwa tuna launch hiyo ngoma ndio Kibaki akafariki.
Oh.
Una
Alisikia ameitwa ex akadedi ni? Na kwa nini ex wako alikuwa anaitwa Kibaki? Kwani?
Matusi sasa mtandao.
Yeah. Juu ya Lucy ama ni juu ya ama juu ya Kibaki mwenyewe Mwai?
Sijui. Sijui.
Yeah.
Sasa tukasema hii hapo kwa Kibaki wacha tu mute juu italeta maneno mingi.
Oh, so mka mute.
Ukisikia hapo, ukisikia hiyo kwa hiyo ngoma,
Yeah.
Aya.
ukisikia kwa hiyo ngoma unajua ambia ex wangu, ambia ex wangu, nasikia mnaita ex wangu kikiki.
Yeah.
Na nikipata pesa nitamnunulia gari.
Oh, na lakini sasa ni iko nene. Release the original version sasa iko nene.
Yeah.
Kwa sababu hata Kibaki mwenyewe atakuwa huko chini kwa fresh barida. Yaani hiyo ngoma ilikuwa kali, nacheki. But na understand, I don't think zako ukisikia Simple Boy ametoa kitu utafikiri ni disrespectful kweli?
Mm. Mm-mm.
Because wewe si unajua kuna wale artist.
Mm. But I understand the thought behind taking it off.
Yeah.
Inaonyesha pia like, yeah, inaonyesha respect.
Respect. Yeah.
Juu nikitoa ngoma alafu Kibaki amefariki usiku hiyo haikuwa
Nilikuwa
Watu pia wanaweza vile tu ulifanya kiki kiki, watu wanaweza fikiria unatafuta kiki pia. Kiki kiki.
so me I respect that. The fact that alitoa, I
Cause ngoma ilikuwa kali mpaka hata tukunotice.
yeah, took notice, yeah.
Mimi hata siku nini.
So
So hiyo original version haiko pale popote.
Haiko.
Oh, okay.
Ah, ziwezi kwa sababu producer.
So ni audio.
Audio. Sasa tukapanga tufanye video wapi? Tukasema wacha tuende Mombasa juu Kiswahili ni ya Mombasa. So wacha tufanye video Mombasa.
Alafu wacha hata kabla tubonge juu ya Mombasa lazima niulize sasa. Hiyo najua hii vile mlifanya hiyo video na vile nasikia tukafanya hapa then tukaenda Mombasa. Hiyo watu watashindwa juu akina Lois na tu wash wash, yani hii do inatoka wapi? Hii do inatoka wapi Lois?
Ni God. Ni God.
So watu wa wash wash pia hatujiteteaga hivyo.
Sasa at this point, unajua ukiwa na watu mko na the same goal, you don't have to ask for a lot.
Hata mwezi.
This one comes up with this one, this one comes up with this, and this one comes with this. And that's a whole thing sasa. And that's ndo tunasema, see we do this. I mean, what's the worst that can happen?
Oh, okay.
Hata kama hatuna hii, see we can just improvise something else, cover up and yeah.
Okay. So sasa Steve, mko kwa nini? Mombasa, mshafika Mombasa. Mombasa mko mnaishi wapi? Mna stay wapi? Mkienda kushoot video, mko kwa hoteli, mko kwa keja?
Hoteli tu.
Hoteli kwa fresh barida. So
Hapo pale mtu hapa.
Oh.
Napenda raha.
Alafu ilikuwa mara ya kwanza kwenda Coast ama ulikuwa ushaenda Coast before?
Andika ilikuwa imeenda course hapo awali.
Wakitoa na dasa ile.
Tulikuwa na darasa. Sasa ilikuwa video ya pili kufanya Mombasani.
Oh, yani Mombasa ndio place yako? Yeah, ama Mombasa ndio place ya MIB. Inakaa MIB mnapenda Mombasa sana.
Si ati tunapenda Mombasa sana. But unajua ina depend na the what type of song is it. Alafu kuna huwezi niambia utaenda beach na trouser. You get? Lazima tu ukuwe na hii song ukisikiza what comes in your mind.
Lazima watu waone magoti.
As in hiyo place inakaaje kwa akili yako mkifanyia video. So na zote mbili tu, the idea was Coast. Ya Dasa the idea was Coast because ni ya Kiswahili Swahili,
Na niko sure pia niko
Yeah.
and then hiyo ya Fresh Barida.
I'm sure you're also looking forward to kuonyesha watu magogingo.
I'm not looking forward to that.
Ah, sio wewe as the person, but kwa video mnataka kuonyesha watu magogingo.
Yeah, huko wewe of course. Alafu unajua Coast sasa
Yeah.
Huko sasa, huko ndio zimetengenezwa.
huko ndo sasa, huko ndo zimetengenezwa.
Huko ndio zimetengenezwa.
Yeah, so lakini jo. So ilikuwa after how long ndio mlienda Coast after hii time? Cause mimi nilikam kudiscover hii ngoma na video.
Hiyo ngoja, wacha nikukate short kidogo.
Sikusikiaga.
Tusamaliza kurecord audio, haijafanyiwa mastering na mixing.
Yeah.
So tusema wacha tuende na nini demo tufanyie video Mombasa.
Yeah. Oh. Okay, sikuwa najua. Yeah.
That's industrious.
Yeah.
Because like compete na time, like
Sasa hiyo siku ya kwa
Yeah.
yeah, your timeline nini nini, wacha tuende tu na demo to shoot video.
Yeah.
Yeah.
Ah, that's nice.
Okay.
Sasa hiyo time tunaenda Mombasa, Kibaki amefariki. Sasa tufanye nini sasa?
Oh. Okay. Yeah. So akidedi mlikuwa Mombasa. So mkastop kila kitu ama mliendelea tu na mkaendelea tu.
Tulienda tuna video tu.
Mkajua tu mkirudi Nairobi mna sensa hiyo part.
So after vile nilikuwa nafanya video, kumbe wafuasi wasasambaza video all over.
Yeah. Yeah.
Kuna Fresh Barida inakuja.
Yeah, yeah.
Sasa tukaa na pressure mingi. Hatulali.
Yeah. Yeah.
Sababu video ikafanyika haraka. 2 days ikakuwa hewani.
Yeah. Ikatrend.
Ikatrend mbaya sana.
Yeah. Wa, na hiyo ngoma mkifanya mko mna feel itakuwa as big as it ended up? Because saizi I think 2022 is there a bigger song Kenya kushinda Fresh Barida?
Fresh Barida.
Hakuna, si ndio?
Kuna.
Like everyone is talking about it. Kuna zingine zinaweza kuwa na more what, but something everyone talks about ni Fresh Barida, si ndio?
Yeah. Yeah.
Hakuna so mko unajua mko na hiyo feeling,
Hatukuwa tunatarajia.
mko nafikiri itakuwa tu hivi hivi.
Sasa after kutoa Fresh Barida, tukakaa miezi kadhaa. Tukasema kuna msanii wa kutoka South Africa, Tosh Gazi.
Ndoshi. Yeah.
So alikuja tu mashughuli zake tu, hatukutana kama tunakutana.
Yeah.
So hapo hapo akakutana na huyu msanii anaitwa Cartoon. Cartoon tukatoa ngoma moja mimi na Cartoon.
Cartoon comedian ama cartoon gani?
Cartoon 47.
Cartoon 47.
Oh, okay.
Unakumbuka ile ngoma mapena ile tulitoa ile? Ile haiwezi. Sasa haiwezi.
Oh, okay.
Sasa haiwezi, mafanza wakasema, kumbe Stevo Simple, kumbe unaimba mapiano pia.
Oh, okay. Sasa ni wewe roots za remix zinakam.
So after hapo, after kutoa ngoma ya Haiwezi, nikamwonyesha ndio hii Fresh Barida original. Akapendezwa nayo. Akapendezwa, wacha tufanye ngoma. So ingefaa nifanye mimi na yeye Fresh Barida, yaani sisi wawili. But tukaangalia msanii mwingine anaweza kuja hapa, tukaangalia Meja na XA. Wakakubali.
Oh, okay. Ndio hiyo ngoma ikatokea 'cause ni ngoma kali sana. But sasa still majuzi, yeah, I think inaenda kwa Lois. Majuzi tushaona kwa post za Steve, tushaona ka drink kako pale kameandikwa fresh barida. Nikaona watu wanauliza like, hey, hii drink inakuja ama ni ilikuwa tu ni graphics department iliamua?
Hapana, ina come. By the way, we are working on it so much. Sana, sana, sana. Because we want to like ikuwe kitu different from what everyone expects out here. So like we are working on it.
So itakuwa drink yenyewe itakuwa ni mihadarati ama itakuwa ni
Tunaweza tengeneza chesa.
Because lazima tuulize
Okay, unajua as much as ni soda, okay.
ni soda ama ni energy drink?
Tuko na our plan is hiyo drink ikue tuna types nyingi. Unaona venye kuna hizi cans, Coke, Fanta, nini nini and all that.
Coke. Yeah.
Yeah, that is our plan.
Oh, so fresh barida lakini flavors tofauti.
Yes.
So fresh barida cola. 'Cause cola I think ni universal.
Exactly.
Yeah.
Yes.
Hiyo jina. Oh, alafu nini? Steve, unajua kitambo Coca-Cola original ilikuwa inaitwa cocaine. Ngoja hivyo.
Sina habari, no, najua habari sasa hivi.
Na ulikuwa na venye unapenda Coke.
Yeah.
Kwa hivyo umetumia mihadarati.
Original ilikuwa inatumia, walikuwa wanaweka cocaine ya kitambo.
Mm.
So watu walikuwa na chizi, watu walikuwa na, 'cause kila siku na watu wana chizi. Hapo haikuwa hizo siku za kwanza haikuwa ina sell. Also like in the first year ama the first, I think the first either year ama month, ilisell like 6 bottles peke yake, like 6 whatever peke yake.
Yeah. Mm.
Alafu saizi ndio the most nini kabisa, but vitu mob zile watu wali experiment kitambo.
Popular.
That's why ilikuwa inaitwa coca. Hiyo coca ilikuwa from cocaina. Sio cocaina, cocaine.
Juu mimi napenda kuita Koki.
Yeah.
Koki.
Yeah, so
Umeweka into direct translation.
hiyo koki hiyo ndio kitambo ilikuwa nini. But sasa Fresh Barida remix ishatokea, so that's out of the way. So saizi ni unawakia album, single.
Sai ni single. Miaka
Single next usha record ama ndio nafikiria inaitwa?
nisa record. Hiyo si sema sasa hivi.
Media training.
Si ni nini, unajua iko nene, unatuambiaga kitu hata kama bado inaiva jikoni, unatuambia tu.
Hiyo labda Luis aseme. Luis aseme, si hapo si chapter yangu.
Lois, tuambie jo, hii ni exclusive, tupatie exclusive.
Hapana, sisi tunapenda kuwapiga ma surprise. Tunataka kuwapea surprise. It's a surprise by the way.
Yuko solo ama ni collabo?
Ni single. But tunaweza ichange. Unajua ukienda studio ukienda studio kwangi na ile expectation ya maybe something can come up. So for now it's a single, lakini you never know before tufikie point ya kurelease kama tutakubali, tutataka ku bring in another person. But it's a big surprise.
Alafu nini, pia saa lazima ikam to writing process ya Stevo. So waga na ni kitabu unaandikaga kwa simu, huandikaje?
Okay, unajua MIB ni timu kubwa. Ndio naweza andika mistari. Na kumbe kuna mtu pale ako na idea, sema fanya hivi, fanya hivi. So tunajiliana.
Oh, okay.
Kuna masongwriter na watu kupatiana na idea.
Oh, it's a whole team, eh?
Yeah.
Okay.
It's a full package team.
Yeah.
Yes.
Hiyo ni poa sana jo.
Nini?
Give us an application. I want to sign up. Mi nimekuwa nikiimba since the beginning of the show.
'Cause yeah,
Yeah, I'm dropping hints.
'cause kile MIB wanafanya, I think in Kenya the only people wanaweza try kucompare nao ni Kaka Empire na Soul Generation.
Yeah.
Nani tena? I think those two come to mind. Kama kuna mtu mwingine nimesahau, pole.
Kaka Empire wanafanya something.
But yeah. Umecheki kuna udem umtoi toka Nambo alipata gabola ka drop out of school nini, wamemrudisha chuo.
Kanambo.
Niliona.
Like unacheki.
Yeah.
So that's real management. Unacheki. Na hiyo kitu pia mnafanya. This is real management because yeah, Steve was just another artist, but right now naweza sema in 2022 he is the artist. Yani everything unacheki wana make moves.
Yeah.
So hiyo ni big up kwako, big up kwa Vaga. Yeah, but sasa nini Steve nini nilicheki pia kulikuwa na show fulani kani eh? Na watu walikuwa wako fresh barida.
Sasa hiyo siku wakati tumekutana na Tosgazi. Sasa alikuwa ameleka ni perform.
Oh. Oh, ilikuwa show yake.
So ilikuwa sasa mimi sikutaka kuperform.
Na tayari mko mshafanya remix ama bado?
Bado.
Ilikuwa before remix eh? Oh, okay.
So mimi pale nilingia kama niliingia
Guest to
kisurprise.
surprise eh.
So vile niliingia tu kwa vilishika tu mic. Hata mimi sikuimba, watu wakasema fresh barida.
Nilicheki. Crowd ilikuwa imebambika mbaya sana. Oh, hiyo ilikuwa nini? Na hiyo crowd haikuwa na watu wa SA kuskani hiyo Tosh Gazi, si ilikuwa wa Kenya na watu wa South Africa pia hapo ndani kwa crowd.
Sasa tu walikuwa.
Na walikuwa wanaelewa fresh barida.
Au kwa naelewa
Follow the leader.
Na follow kenye watu wanasema.
Yeah.
walikuwa hii ni ngoma gani iko Kenya watu wanaipenda hivi.
'Cause hiyo ni nini. Lakini kwanza still pia as much as tulianza na story zako ukiwa Ugis tukaenda mpaka Mombasa, acha tubonge juu ya Nairobi kidogo. So sijui kama unafuatilia siasa in any way ya hapa Nairobi, especially Nairobi.
Sasa iko fiti barida.
Hii debate ili happen kati ya Igathe na Sakaja, ulifuatilia?
Mi alilifuatilia.
Ulionaje? Nani alifurahisha?
Mi nasema okay, wote wako sawa, wote wako na agenda.
Hiyo ni diplomatic sana.
Wote wako na
Hiyo ninja iko media trained. Media trained. Si ndio? Kuwa diplomatic kwa
wote wako na agenda. So mwenye atashinda basi tumpatie support.
Okay. Since hiyo unahepa, acha nikuulize. Ungekuwa governor wa Nairobi unaweza fanya nini? Nini unaweza fanya tofauti? Nini unaweza taka kubadilisha? Kama msee ashaika Kibera, ashaka Kayole, nini unaweza taka kubadilisha? Nini kwa inakuudhi kabisa apart from uhalifu na mosquito?
Kenya nambari ni karo ya shule zipunguzwe.
Yeah.
Alafu pia nini matax pia zipunguzwe pia. Unajua sasa hivi unga sasa imepanda mazee, hatuzi mega stima kwa imani.
Yeah.
Ai, hapo haona kumega.
Hatuwezi mega.
Unajua kumega ugali? Ile kwa kijana ile kungua hivi.
Kugwenyo.
Ile
Hiyo kugwenyo na kudolo hiyo
Kumega.
hiyo ni kumega.
ku Oh.
Kumega.
Oh, just.
But hiyo nataka kuambia tu saizi hauna bahati. Kuna vitu kwanza wanaenda kuintroduce saizi kwa tax.
Yeah.
Interesting sana.
Sembe inaenda kuwa more expensive,
More expensive. Alafu apparently kuna some spying shit they are trying to incorporate kwa, I don't know, kwa WhatsApp and vitu kaa hizo.
Kuona kile tunabonga.
Kuona kitu watu wanafanya.
Oh, but at least WhatsApp I think itakuwa hard kiasi. Hizi ma app za nini zitakuwa hard kiasi.
The other countries.
But kasi wote tutahepa tu tuende Signal. Si Signal nasikia inakuwaga, nasikia hiyo inakuwaga the main thing under Signal ni ati?
Thank you. Wewe ni msherati. Wewe ni msherati. Anyone who knows about Signal?
Yeah. Ni msherati.
Signal is what now?
Wanataka niachwe
You see, I think I don't know. No, anyone who knows about Signal?
Yeah.
Hapana.
Cause I think iko ati na security features zake ni next level.
Yeah.
Yes.
Yeah. Mi funny enough msalifanya nikajua Signal ni Octo.
But they can ban it and
Yeah.
I don't think so.
blacklist it like The way WhatsApp is blacklisted in Arab countries.
Like but Kenya itakuwa ngumu tu. Unajua uzuri wetu hiyo manga yetu imesaidia. Imetufikisha a certain level, kuna kabla utunyang'anye freedoms kadhaa. Lakini kwanza nini, talking of Kibera, talking of Octo, mshaipatana na Octo? Kwa sababu ni namba 8, Octo pia ni namba 8.
Okto tulikutana 10 juu ya 10. Oh, sawa, unajua okay, 10 over 10.
10 over 10. Oh yeah, Citizen. Hamjaipatana kwa ground?
Ati patana.
Kwa ground Kibera mjaipatana?
Bado.
Oh, 10 over 10. Na mkagoteana?
Tukakutana kwa sema fresh tukafurahia mambo yetu ikakuwa murwa. So tangu siku ati tupatana.
Hamjapatana na nani? Na Kevo, Kefos?
Kaifo tulikutana siku moja, but pia akaingia mitini.
Oh. So ni rappers wa gani wa Kibera wale at least upatana nao mnaongea, maybe una plan kufanya kitu pamoja?
Bado hata au mwenyewe bado hawaja reach out.
Wao nataka ndio wa reach out, eh? Sikia hiyo. Oh, wewe hao ndio lazima wa reach out, wewe wakutafute.
Haona shughuli.
Mwenyeji uwanja choo.
Wow.
I love this nigga.
Ina make sense lakini. 'Cause ile level huko nitafute.
That's uko
Okay.
Anyway, take it back. Tutafutane.
Yeah.
No, tutafutane.
Si. Kuna wale atatafutana nao.
No.
Yeah, of course.
Na kuna wale
Yeye atatafutana na kina Meja, unaelewa? Wanatafutana na kina Omolo, kina Ohanga, lakini hao wengine itabidi wamtafute.
hao wengine watamtafuta. Otherwise kasi hivyo watakutana kwa street fulani huko kadi.
Kwa kona.
Si ndio tu. Alafu nini, kwani ulihama Kibera ukaenda Kayole? Because hiyo makes sense, buda. I feel like Kibera is safer.
Okay, vile kwa hapo awali Made in Kibera wakasema watu wasema ubadilike, so wakanitafutia nyumba Kayole.
Oh, watu wa made in Kibera.
Sasa hapo Kayole ndo nikakaa kama miezi 5 na nikutana na Vaga. Na hapo tukaongea, tukakuwa kwa kikao na mimi na yeye, tukaongea, nikaingia MIB officially.
Oh, na hapo nini? Kayole ulikuwa unaishi kwa kabed sita fulani one.
Si haikuwa bedsitter. Ilikuwa ni single room.
Oh, single room. Single room, okay. Oh, lakini choo ilikuwa ni choo ile ya public ile. Ile ya, alafu ile ni ile ya kulenga. Kulenga shimo. Unajua ile uki twist, ukiwa hapo unasikiza fresh baridi unaweza chafua choo. Unaweza fresh baridi. Oh, so saizi uko area gani? Nini ama MIB hawajakubali kusema mko area gani?
Area down hivi karibuni pale mmehamia.
Yeah. Yeah. Na bado ni single room.
Si single room.
Yeah. Oh, okay. Hiyo ni poa.
Moving on up.
Saizi ni nyumba ya heshima.
Heshima.
Moving on up.
Hawa watu jo. Hii wash wash, hii wash wash.
Nakwambia.
Si wash wash, ni God.
Ezi, na enjoy tu. Because ile kitu nasema ni like it's such an impressive job that because muona you put in the work. Muona gapo umepigilia na naga kina Vaga wamepigilia masuti wanaenda biashara na chiki Steve iko hapo. So ni kitu mzuri sana ile kuona as in hapa Kenya iki happen.
Juu, unajua hata kama ni management, I think people should understand the humanity part of it.
Unajua? Yes, yes.
Like, yes, I'm managing you, but are you really okay?
Yeah, yeah.
What do you really need?
Yes.
Like, let's go a step higher kujua, apart from sisi kukimbililia the opportunities and all that, lazima ujue kama sisi MIB, we are dealing with the mental health ya msanii sana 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 sana.
Yeah. Oh, okay.
Actually, we don't take disrespect lightly on Stevo's side. Tuna deal na mental health yake sana sana sana.
Yeah, yeah.
And akikosa kitu, we feel like no, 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 heri sisi tukose, lakini yeye apate. Yes.
Mtafanya watu wataquit marecord labels hapa Kenya. Itakuwa umesikia wewe? Niko karibu kuwa mwenda wazimu na nyinyi mnani stress. Ni poa sana kama mna worry juu ya hiyo, 'cause siwezi kudanganya, like kuna vitu zingine nishaona zimesemwa juu ya Stevo, na Stevo lazima nikwambie wewe ni msee strong sana, unajua, na hiyo ni kitu, of course just because you're strong haimaanishi Kuallow wase kuwa disrespectful.
Thank you.
Exactly.
But kuna maujinga mob sana zile watu washaisema juu yako.
Kwa zinaniuzi yani. Kwa zinaniuzi mbaya.
Yeah, but unajua umehang in there. You're one of the most watched artists in Kenya. Like I think hakuna video yako yoyote, kuna video yako yoyote kuna less than half a million views anywhere?
Hakuna. Hakuna.
Unajua je? Like hakuna video iko na less than half a million views.
Eh,
Watu wanacheza kupata half a million views wewe.
wewe.
Si joke.
So unapata msee kwa mimi msanii mkali kushinda. Hey, tulia buda jo.
Eh.
Yeah, jo, cause hiyo inaonyesha. Alafu nini, kwa nini nafikiria mafans wako wanakupenda hivyo? Like umetoka, cause watu wengi wakitoka record label kubwa alafu uende solo wata struggle sana kabla kila mtu awafuate. Wewe watu walikufuata tu.
Mi ninaweza sema kwamba kenye mafans napendea mimi ni kuwa humble na napenda ukweli pia.
Yeah.
Kama kitu nimeona kwamba hapo umefanya mbaya, na pia nakubali pia ni makosa yangu.
Yeah. Yeah.
Kama nimefanya makosa niambie hapa, Steve umefanya makosa, rekebika.
Yeah. Na lakini hii humility, hii kuwa humble ufikiri pia inafanya watu wanafanya vitu za kipumbavu. Kuna kitu moja ile nani alituambia, Tai Ngashira huwa NTV alikuwa na I hope MIB msha deal na hiyo story, but Tai alikuwa anasema kuna siku moja mshapatana, wewe huwezi kumbuka, but kuna siku mshapatana alikuwa sijui yeye na kina nani, alafu wewe ulikuwa unatembea tu, alafu mjinga fulani akasema Steve ni aje, si turapie kidogo, alafu ukaona tu wewe ukaanza tu kurap, haukuambia mtu ache ujinga nini nini. So hiyo ni juu uko humble. I hope ushaacha hiyo. Unaelewa si poa? Hii ni kazi yako.
Nimeelewa.
Mtu akikwambia ufanye anafaa kukulipa.
Exactly.
Eh.
Haufai kufanyia wasee ati watu
Ati jueni
For fun.
waseme unaringa, but
eh,
You know your worth.
so hiyo ni kitu unajua haufai kufanya.
huwezi pata msee wa stima huko nje.
Nimerekebika hiyo.
Yeah. Lois, unaelewa?
Ukikutana na msee wa stima.
And Meget actually, so far so good venye tumework na yeye. I like how he responds to things like no, siwezi jibu ama siwezi fanya hivyo, talk to my management. See, like you get like ana to keep pia sisi anafanya kazi yetu inakuwa easy.
Yeah.
We like hatutapata vitu hapa nje na tu kukuwa tunajua about them. Juu I think kila place tuko na yeye mostly, apart from maybe personal life yake, mali kwenye anaishi hapo ndo unajua lazima upe mtu space.
Yeah. Yeah.
But out here most of the times tuko pamoja and the way he responds,
Yeah.
Yeah, Zack, unajua lazima apewe space juu ya vichuna magongi.
yeah.
Eh,
Najua
Vichuna ma
magongi.
magodingo.
hiyo jina.
Yeah, but hiyo upuuzi inafaa kuacha siku hizi. Hii ile I think kitambo ndio watu walikuwa wamezoea sijui since wewe ni rapper nikikutana nawe nakwambia
Yeah.
Nirapie.
unirapie.
Yeah.
Na ukikutana na lawyer ama banker huko nini umwambie ni wai do, hawezi kuwa do.
Yeah. Yeah.
Exactly.
Yeah.
Hiyo ni job yake.
Ama lawyer ni represent.
Ni represent.
Yeah. Kani lawyer nakwambia enda commit crime alafu tuone.
Nimetoka eti nimeiba ile simu pale.
Ukuje niku.
Nimeiba simu pale hivi. Ni represent.
Ni represent. Naambia sawa.
So yeah, acheni kuambia watu warapie. Wakiwa na concert enda kwa concert kwa wanataka kuwaona. But don't do that dumb shit.
It's true.
Yeah, kulikuwa na hiyo ujinga ya nini ya like so hiyo ni kitu moja ile nani alisemaga. Lakini one of the things ile juu yako ile I don't know, unajua nini juu ya 90s hip hop? Because wewe uko very young. Unajua nini juu ya American hip hop? Unajua chochote?
Amerika sijui.
Because our America kuna kitu moja walikuwa na insist on originality. Na one of the things ile mu admire juu yako ni au sound kama mtu yote. Steve ni Steve. Acheki, lakini nikiwa pahali nigusizo kirap najua tu huo ni Steve. Sitafikiria ni au ame. Na alafu niko sure very soon kutakuwa na tu Steve tunatokea. Tuko niko fresh barida. Cause watatry kukucopy. So hiyo nini? Unajua hivyo like uko very different.
Hata sasa wameweza kuiga.
Yeah. Oh, kuna mtu amewaiga?
Ukiangalia huyu comedy wa Kibera, Red Prophet.
Yeah. Yeah.
Unamjua?
Comedian. Yeah.
Enda angalia Red Prophet.
Yeah.
Ananiiga.
Yeah.
Hiyo ni kitu poa. Imitation is the
Anaiga
Yeah, it's
highest form of flattery.
flattery.
Yeah.
Yeah. Yeah, ma hata compliments.
Yeah.
Oh, anakuiga for humor ama anatry kuwa musician.
Ni asi humor tu.
Wa kuchekesha wase. Because hiyo kitu I think pia that's another thing juu yako. The fact uko very different. Comedians are able to talk about you And nini. Unaga Tai akiwa hapa. Tai alifanya hiyo impression yako na ilikuwa kali sana. Unajua? Ndio ilikuwa zile za nini.
Yeah.
So
I have to apologize to viewers. Election time. Hao mafala huko nje wanatupigia kelele na hizi magari zao za nini. Sijui kama mnazisikia.
I think tunasikia Chuadegi Nyundo huko. Unajua Chuadegi Nyundo? Also watu Ohangla huko najua tu ni Tony Nyadundo tu.
Watu ni aduna, alafu kuna wasanii wa pepe wamekuja Wangla kama kina Musa Jakalala. Unapenda kuna napenda ile ngoma yake inaitwa ile ile tiriri tiriri, hiyo beat nakumbuka hiyo beat, lakini jina ngoma si, lakini
Najua. Na of course Chuadegi Nyundo pia najua.
napenda ngoma.
Hii hiyo ndio kubwa kabisa saa hizi. Prince Indah.
Prince ako sawa, napenda sauti yake.
Sisi unamjua.
Napenda sauti yake. Sauti ya Prince inakaa kama sauti ya Kichuna.
Prince atakuwa magitangogi. Tunajua yani itakuwa ni nini. So unaweza taka kufanya collab ka hiyo? Collab like yako na mtu wa Hangla.
Na Prince.
Na mtu wa Hangla, Obama mtu wa
Inawezekana tuangalie vile mambo itakuwa.
We take it back to the roots. Na nini ukigrow up nyumbani mko mnasikiza nini apart from of course rap ilikuwa ni wewe, lakini kuna zile parents wako walikuwa wanasikiza.
Babangu alikuwa anapenda nini? Benga. Akina Sito Kale.
Oh, okay. Na Lingala?
Lingala alikuwa anapenda nani? Huyu wa Kongo anaitwa nani? Awilo Longomba.
Oh, Awila Logomba.
Oh.
Na the Logomba uko unawajua?
Longomba sikuwa najua ile ya akina Vita Pumps.
So unajua mmoja wao ni prophet. Haujui?
Majuu.
Ni nabii. Wale ni manabii.
It's a very big hey.
Prophets ni nabii.
Ngoja. Ngoja from local mtu anakuwa nabii.
Jo, amekuwa nabii, anaanza kupredictia, anaanza kuambia ukitoa fresh barida mara nyingine ya tatu utapata 3
Yeye ni nabii.
Itafika.
million views. Wagana nini?
Ni nabii.
Alienda huko US na akaanzisha mpaka church, si ndio?
Yeah.
No church uja.
It's a big one.
Nilikuwa nafikiri unajua.
Na pia nisikia nani mmoja aliaga.
Kuna mmoja wao aliaga dunia. Ule so walikuwa ma twins, So walikuwa hata ma twins kweli, lakini si yako
Mm.
Sijui kama ni
wanafanana.
Walikuwa watatu
matwins, but brothers.
Walikuwa tu brothers.
ama walikuwa
Walikuwa two brothers.
Walikuwa watatu,
Oh, watatu.
watatu?
lakini wawili ndio walikuwa musicians.
Eh.
Musicians, yeah.
Mmoja alikuwa ameteka backseat. Alafu waka nini wakaenda US. Alafu sasa vile walienda US ndio hizo ma complications zikaanza za health. Alafu mwingine hii time nyingine, alafu mwingine ni pumbavu juu anatibu watu lakini hawezi tibu brother yake. Acha zako. Alafu unajua
If you know, you know.
akiulizwa atasema zile za mganga hajigangi. Si unajua hizo ojiteteaga na hizo. Zile za nini alikuwa na
Ama Mungu alikuwa na mpango yake.
so kulikuwa na hiyo. Lakini still Steve nini, ulisema ulichua, ushaifikiria juu ya kumaliza ama uko sawa? Ile design ya ni anaitwa nani ya watu wawili? BN na Nviiri. Kama uko sawa mimi niko sawa. Si lazima, nakuuliza tu.
Okay, sasa nimefika. Mi Kenya natamani sana kuingia school driving.
Oh, okay. Unataka kuja kudrive, eh? Mfuko imeanza kuwa fresh barida.
You never know. Hata si mfuko peke yake. Unaweza pata na mtu fulani pale anipeleke na gari na sisi kuendesha gari.
Okay.
Wow.
Azi inaonyesha MIB anafanya kazi mzuri hizo.
Yeah.
Ukiona saa hizi alafu
Dreams zimekuwa zimechange.
jo.
Niko sure dreams zako a couple of years ago zilikuwa ni tofauti.
Ama ukiwa
Nataka kuwa na kanyumba sijui wapi. Sasa hiyo nataka kudrive.
ama akiwa mjengo dream ilikuwa ni wheelbarrow.
Wheelbarrow na
Alafu akiwa Ochi dream ilikuwa bike. Akipigana na mosquito saizi ni gari.
Sahii ni gari.
Sasa ni gari.
Alafu dream car yako ni gani? Gani ile ukipata sasa utajua maisha ni fresh barida.
Magari ziko mingi.
Ni gani ile gari unapenda kabisa, ni gani?
Prado.
Prado? Oh, okay. Yeah, hiyo ni gari ya Wakenya.
Speak it to existence.
Jo.
Yeah.
Alafu hiyo gari unajua Kenya ni ngumu sana ustopishwe na polisi.
Ukiwa na Prado. Juma politicians wengi waga na Prado. So ukiwa kwa hizi mahighway, especially ukienda Kisumu. Kwanza wewe fresh barida, mwambie tuweka hazard tuende. Wakiona tu hivyo wanaona ni politician, kishachapa hiyo na hiyo ni Simple Boy. Shida yenyewe, lakini hakuna kitu wanaweza. So kuna kwaga na hiyo. Alafu nini, Oyugis, the last time ulienda Oyugis ni when?
August nilienda 2019.
2019. Oh, 3 years. Buda umepotea. Ulala Nairobi.
So hii mwaka lazima niende. Juu nataka niende ushago nipate baraka za wazazi. Wanipatie nini tu? Birth certificate. Ni anytime unajua naweza safiri majuu na ujui.
Oh, okay. Sasa ni kutafuta passport. Yenyewe jo nakuona jo logbook passport, yani uko pale tu e-citizen tu, maisha ni fresh barida. Unakaa nini hapo? But hiyo ni poa. Alafu ni poa kuona maparu, si unajua?
Yeah.
Yeah. Na pia bado huja perform Kisumu?
Bado.
Yeah. Kisumu dala.
Bado.
Yeah, ushafikiria vile ukiingia kwa hiyo stage utasema utasalimia na fresh barida au itakuwa udhirare? Unajua, I think hujai perform ya crowd ya wajaka pekee, ushai?
Bado perform ya.
Mtu waga vichwa ngumu. Ukienda pale make sure ni tuache mihadarati, fresh barida. Kuna ile list lazima ikue. Kwa bwana wetu imbia kitu tunajua bwana. Hiyo fresh barida. Sasa huku Nairobi ni fresh, kule ni fresh.
Press, yeah.
Alafu hiyo barida.
Unakasirisha.
Barida. So kuna kogana hizo. So na nini, ma politician kuna wale washa kusumbua wakitaka uende kwa concert zao.
Bado.
Waja najua tuko kwa hiyo political season.
Ni tu mwezi ujao.
Tunamaliza hii mambo.
Tuna
Lakini wewe mwenyewe una plan kuvote? Utapanga line ama zi?
Sitapanga line. Tena.
Okay, una plan kuvote? Because of course wewe ni jina kubwa, so si lazima upange line. But utavote? Eh? Okay, hiyo ni poa. Yeah. Na kwa nini unavote? If I may ask.
Sina na vote kwa
Unataka mabadiliko?
Mabadiliko.
Nini nataka apart from bei ya unga, kila mtu anajua na bei. Apart from chakula, nini tena unataka ibadilike?
Kiongozi lazima kuwe na, yani akuwe ule mtu genuine. Si ati akiwa kila wakati ako kwa ofisi. Pia akuja pia chini aongee na wananchi.
Okay. Na sasa vile wewe ni mtu wa tuache mihadarati, so Wajackoyah, unafikiria nini juu ya Wajackoyah? Na usinipatie nini jibu ya script hii ni iko nini? Nipatie tu ukweli. Unafeel nini juu ya ukisikia Wajackoyah?
Hata mimi mwenyewe nataka kusikia hiyo jibu.
Ukisikia Wajackoyah anasema vijana tuvute bangi.
Sasa mi kenye najiuliza sasa, Jako akiweka akilesha bangi, watoto wetu wataenda wapi?
Na tuuze bangi.
Watoto watakuwa wameharibika sana.
But anasema tuuze. I think hiyo ndio main focus yake ni tuuze.
So, okay, baada ya ataanza huku nchini kwanza auze au apeleke majuu.
Anataka ziuzwe majuu.
Hapo nafikiri hapo kuna mchezo.
Lakini sivyo, unajua kuna labda umewahi tumia bangi na hujaijua kwa hizi dawa zinauzwa kwa chemist. Exactly.
Yeah. So Steve alikuwa juu ya dawa fulani yake nikatuacha mihadarati. So huoni nini kusikilo anasema studies zimeonyesha bangi si mbaya. Unaelewa? Like ukicompare bangi na pombe, pombe ina madhara mingi kushinda bangi. Ukicompare sigara na bangi, sigara ina madhara mingi kushinda.
Bangi.
Yeah. But sasa hiyo ndio reasoning Wajackoyah anatumia. So ndio nauliza wewe kama artist alifanya tuache mihadarati, ukipatiwa facts ka hizo ina change opinion yako ama bado uko tu?
Unajua kenye mimi na stand, unajua sasa hii hata kama basi ya kuwa ambassador wa NACADA, but bado mimi ni ambassador.
Yeah. Yeah, chipukizi piga simu. MIB wako hapa je. Yeah.
Bado mimi ni ambassador. Juu unajua, okay, for long as sema kama uone sasa mimi nikienda pale Pale kwa barabara wote mimi navuta bangi, utafeel aje?
Okay, personally mi sina shida, but unajua mi sina shida juu ya vile nimekwambia. First of all umri wangu, alafu number two the fact najua hizi vitu mbili, nikipata watu wawili, mmoja amesmoke sigara 5 leo na mwingine amesmoke bangi 5, najua huwa sigara amejiumiza more than huwa bangi. Nacheki hiyo ni scientifically, like tukiangalia sayansi, sayansi ndio inasema hivyo. Like tobacco, 'cause sigara ni tobacco.
Yeah.
Tobacco inaharibu mapafu. Unajua sasa tunaongea Kiswahili sanifu jo, lungs. So tobacco inaharibu lungs, lakini bangi haiharibu. Bangi itafanya utakuwa na zile za njaa. Hata ukienda watch show kadhaa za utasikia Zaka akipatia na story zake, kuna time ashavuta alafu akajionea vitu za ajabu. Lakini kiafya, so itafanya unaweza sikia njaa, unaweza anza kuona vitu haziko, lakini kiisha imeisha. Mwili haiumizi mwili. Unaona? Lakini sigara inakuharibu lungs, unaweza end up na cancer. Unaona? Alafu pombe, ukikunywa pombe the whole day, liver inaweza collapse. Unacheki hata kuna kuwaga na hiyo alcohol poisoning.
Yeah.
Lakini hakuna kitu yote kama marijuana poisoning. Hizi sasa ni facts bila emotions na vitu tulifundishwa. Umeona? Lakini cocaine hiyo itakuumiza, heroin, unacheki, so hizo hatusemi, hizo bado ni mihadarati. Hizo sasa ni mbaya kabisa. But sasa niko nakwambia ingine. Na sikwambia tu utumie, niko nasema nakupatia tu example.
Lakini see, I think excessive consumption, hiyo ndo point watu huwa wana miss out.
Yeah.
Like excessive consumption, like of anything.
Anything.
Yes.
Actually, the fact that sisi ni binadamu, anything ukitake in excess itakuumiza, itakuwa tuna hata maji, hata chakula.
Yes. Hata maji. Yeah.
So set na utanga, naangalia hivyo. So it's the same case na weed.
Wewe kusoma.
No, it's the same case na maybe weed, ama mtu mwenye anakunywa pombe, ama mtu mwenye anatumia drugs out here.
Yeah.
Kuna hiyo point ya excessive consumption. And I think hiyo ndo point Wajackoyah ana try ku bring in. If kuna mtu alisema ati kuna a woman who said ati sasa unataka kuintroduce bangi, where will our children go? And the thing was, who madam hakuelewa, maybe huu mtoto maybe unasema ati mtoto wako alichizi juu alitumia bangi, lakini alichizi juu alikuwa anatumia in excess.
Yeah.
I'm not saying kutumia ni vizuri, but na pia sijasema kutumia ni vibaya.
Yeah. Yeah.
Me I'm like, truth be told, hiyo ndio point, excessive consumption of anything ndio inaharibu kila kitu.
Yeah. Yeah, alafu sasa si ndio nasema like Stevo, sasa saizi ukishajua vile tumekuambia, according to watu wa sayansi, pombe na sigara ni mbaya kushinda bangi. So wewe kama Stevo saizi ukiulizwa bado utakubaliana na hiyo story ama utasema tu bangi ndio isikunywe, watu wakunywe pombe, watu wavute sigara, lakini waachane na bangi?
Ajo, okay, juu mimi na image yangu vile tu wananijua hapa kwenye mimi ni mtu wa message.
Yeah.
Unaona? So unajua sema tu nikionekana pale kwa pale, sema nilikuwa nikivuta bangi kwa barabara. Utasikia mtu amechukua video amesambaza kwa mtandao. Angalia Stevo Simple Boy alikuwa anatumia tu ache midareti, kumbe anavuta.
Alafu wacha itakuwa tindo madho njaga. Omadho nyasore. Yeah. So itabaki imeharibu nini?
Jina.
Itaharibu jina. But ni poa at least bado ume stick to guns zako. Yeah, uka stick to watu wache mihadarati. So hiyo imekuwa ni episode 107, si ndio?
107.
Tumekuwa na mzee mwenyewe Stevo Simple Boy, alafu Lois akirepresentia MIB Africa, tukisema wana do job poa sana, najua wanaonyesha wase like how to manage an artist. But apart from that pia tunafurahia sana kuona hiyo star ya Stevo ikiendelea kushine. Alafu Stevo endelea kubreak hizo records jo. I think I might be wrong, but right now I think you're the only artist to like videos zake zote zile ziko nini YouTube ziko over half a million views, and we are only expecting bigger things, unajua.
I think.
But I think pia it's how venye ye ana relate na watu, because so far so good, the people tuna work now, the team, let me call it the team, mtu kama Tre Jewels, Mavo, kuna venye atatreat Stevo in a way like, oh wow, like hadi nyi mna feel, you know, he belongs somewhere now.
Unlike venye kuna, siwezi sema artist wengi wako na kiburi, but truth be told, in Kenya many artists wako na hiyo, I mean, ni msanii, I mean, utanifanyia ama you get, but hawa get the meaning of just lower your ego, hata kama uko nayo ama huna, just shuka tu and people will come through for you.
Ni superstar. Yeah. Okay, hiyo ni poa. So yeah, so Steve, maintain your humility. The only thing ni vile tulikuambia, make sure watu wa take advantage.
Okay.
Najua.
Yeah, let them.
Na hiyo pia ina come back to akina Lois. Hiyo jinga si kumwambia Steve anataka urap. Of course kawe ni fan wa iko nini tushaikwambia hiyo ni upumbavu. I think so hao anajua ukipatana mtu amevaa hoodie ya iko nini akwambia urap, mwambie vua hiyo kitu. To represent.
Yeah. That's not what, yeah.
Yeah.
Yeah, that's not what nini.
Yes.
Si tunajua like art, you have to pay for art.
But
Exactly.
Najua. And you have to respect art and you have to jua pia ukipatana na mtu every time, si kuna time pia ya Steven. Yeah, si kwa ID kuna ni Steven.
Tuko na ndani yetu tuko watu wawili. Tuko na Steven Otieno na Stevo Simple Boy.
Yeah. So kuna ile time ya Steven Otieno.
Yeah. Yeah, Steven. Yeah.
Na time ya Steven Otieno mimi nafikiria tu unafaa kuanza tu nini?
Kuangalia Omera abrogoe.
Msaki. Yeah. Yeah. Unafaa tu mtu akikuwa kichwa kijinga una switch tu kijaka.
Eh, Omera
Mpaka anatulia iko yeye acha. Yeah, kwa sababu kijaka pia ina sound ni kama hutaki.
maonge Stevo Simple Boy.
Yeah.
Steven Otieno.
Hiyo
Kijaka yangu ni mbaya.
kijaka yake yani, lakini hata kijaka Steve pia nafikiri saizi imepotea kabisa.
Kiasi sasa.
Yeah.
Eh, mi hata sikuwa najua, so msini judge, si ati yangu ilipotea.
Oh. Yeah, yake yako anajua.
Haijui. Vizuri.
Yeah, but yeah.
Mimi nilifundishwa words nini kijaka mbili.
Nah,
Ochung nasimama, obet nakaa.
Hiyo ni kijaka hata Lois ni better than that jo. Na jui. Yeah, so vile tu tumesema. So hiyo imekuwa ni episode 107. Like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Steve tumeshukuru sana. Hii interview yenyewe imekuwa fresh barida. Afu na chiki vile one of the things mlifanya ni merchandise. Merchandise zenyu zilikuwa kila pahali. Mpaka kuna mpaka hizi za kuweka ni water bottles.
Water bottles.
Hizo mlizidu tu for video ama ziko pia available?
Ziko.
Yeah, na ni tukuletea mjunior moja jo.
Ziko, ziko, ziko.
Nza kwa poa mjunior kwenda nayo.
Takuletea, takutumanishia because now I know.
Yeah, nza kwa poa nini? Yeah, azizi kosa hata utani una.
Kuna di boxers, by the way.
Huh?
Yeah.
Yes.
Are the boxes?
Damn.
The Fresh Barida.
Yes. Yes.
Ah.
Damn. Yeah.
Yeah, by the way, it's true, ziko.
It's fine. I'm not saying
Yeah. Damn.
Yes.
Yeah.
I can increase my nini inaitwaje? Hiyo stock.
Yeah.
Ziongezeke.
Sawa jo, itabidi jo. Sawa, lakini kama mtu ame nickname sehemu ya nyeti yake mihadarati na saa amevaa freshi barida.
Wamejichanganya.
Utachanganya deo shinda si nataka tuache mihadarati. Tukimalizia episode 107 tukisema iko nini.
Eko nini.